Shakur, au sio bwana? Ni wimbo wa kwanza leo ambao tumeuselect kwa ajili ya kwanza na show, na ni miaka 27 kamili tangu Tupac Shakur amekwisha fariki. Last week tulikuwa tuna makala yake baada ya miaka 27 ya kifo chake, na siku kama 27 leo. Na jana najua wengi mlikuwa tunafuatilia vyombo vya habari duniani kote, na mi nafikiri pia nilikuwa mmoja kati ya watu ambao nilishare hizo stories na watu wengi walikuwa wana share post na mimi, kwa hiyo nikawa na post nao kuhusiana na kukamatwa rasmi kwa Keffe D ambaye anakuwa ndiyo mtu ambaye ni mtuhumiwa sasa wa mauaji yake Tupac Shakur, ambayo kwa muda wote wa miaka karibu 27 yamebakia kuwa ni unsolved murder. Kwa hiyo Keffe D rasmi sasa atafikishwa mahakamani kwa ajili ya kushtakiwa kwa mauaji ya Tupac Shakur, na huyu ni moja kati ya watu ambao walikuwepo kama mashuhuda wa siku ya Pac anauawa. Keffe D kihistoria ni mtu ambaye jana nilisema huyu jamaa ana ujinga kwenye kichwa chake kwa sababu amekuwa akifanya interviews nyingi sana kuhusiana na mauaji ya Tupac kama ni mtu ambaye alishuhudia, na haya ndiyo ambayo yamepelekea sasa jana watu kumaliza kukusanya vielelezo vya kuona kwamba vinatosha kumpandisha kizimbani. Kimsingi ni kwamba Keffe D alikuwepo kwenye gari ambayo ilimshambulia Tupac Shakur.
Okay.
Picha linaanzia hapo.
Okay.
Yes, Keffe D alikuwepo kwenye ile gari, na suspect number one, mtuhumiwa namba moja ambaye alikuwa anaaminika kuwa ndiye aliyemshoot Tupac Shakur ni marehemu sasa anaitwa Orlando Anderson, ambaye huyu Keffe D, yule Orlando Anderson anakuwa ni mjomba wake.
Okay.
Ushaelewa? Na walikuwa kwenye gari moja.
Kwa hiyo kuna ukaribu. Yes.
Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba Keffe D alikuwa anasema kwamba yeye hakushoot, ila mpwa wake ndo alishoot. Huyo walikuwa kwenye gari moja, lakini inasemekana kuwa bunduki ambayo aliitumia Orlando Anderson ndio iliyo alipewa na Keffe D.
Lakini walikuwa wote kwenye gari moja. Ah, sasa
Yaani Keffe D alikaa siti ya mbele akaimpa bunduki Orlando Anderson.
akampa dogo bunduki. Ah,
Inaonekana kuwa Orlando na kwa mujibu wa maelezo yake ni kwamba Keffe D anasema watu wengi walikuwa wameshafika kwenye ile gari wanamuona Tupac yule pale, waliokuwepo kwenye gari wote ni kama walijistukia kumshoot.
ndio. Ndio. Yeah. Okay.
Yaani walimgwaya. Unajua Musa, swala la kuua mtu,
Lisikie tu kwa mtu, lakini kwenye kutekeleza huwa mara nyingi inakuwa gumu sana.
yes, waliokuwepo kwenye gari wote wamemuona huyu hapa, gari zimesimama pembeni, nani atashoot?
Ah, ndio.
Wale wa mbele wote wakagwaya. Kwa hiyo
Wanasemaga kwamba sometimes unakuwa una nia lakini una nguvu ya kuweza kufanya tukio.
yeah. Kwa hiyo bwana Keffe D ambaye ndo amekamatwa jana, inasemekana yeye akaipeleka bunduki nyuma.
Yes.
Kwa hiyo Orlando kwa sababu alikuwa na hasira na Tupac, kwa sababu alikuwa na hasira naye, kwa sababu Orlando ndio yule ambaye mchana wake walipigana na Tupac kwenye zile ngumi.
Okay. Oh, ndio. Ndio.
Kwa hiyo kwa kuwa yeye bado zile hasira za kupigwa mchana, maki alivyomsogelea Tupac alimpiga yule jamaa na ile the whole crew ilimpiga.
Yes, ilishuhudia.
Yes, kwa hiyo kwa kuwa zile hasira zake zilikuwa bado mbichi kabisa, yeye jamaa ndo akaanza kuzimimina risasi.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa wa karibu zaidi na mwenye hasira zaidi na mwenye uwezo wa kufanya tukio kwa haraka zaidi.
Yes. Lakini hata hivyo pia faili la Orlando Anderson kimsingi ni chafu sana lilikuwa.
Yeah.
Wanasema Orlando alikuwa anachukuliwa mara nyingi kwenye shughuli za kushuti watu.
Yeah, okay.
Yaani alikuwa anasemekana ni mtu wanaita matop shutter wale.
Bwana, ukitaka kitu chako kifanyike bwana, hebu mcheki fulani. Ah.
Yes, kwa hiyo ilikuwa ni kama anaua kuku yani kwake ilikuwa issue sana.
Oh.
Kwa hiyo Orlando ndio ambaye alifyatua risasi. Sasa Keffe D kwa mujibu wa jana, vyombo vya usalama vya Amerika vilisema kuwa hata kama Keffe D hakushambulia yeye kwa risasi, lakini anatosha kuwepo kwenye kesi ya mauaji kwa sababu alishiriki kwa namna moja ama nyingine.
Ndio. Ndio. Obvious. Kwa uelewa wangu mdogo ama niseme kwenye kusoma soma baadhi ya vitabu kwenye matukio kama haya, wanaangaliaga kwamba umehusika kwa kiasi gani.
Yeah.
Ndo yale ambayo ukifika mahakamani unaambiwa, je, umeua bila kukusudia, umeua kwa bahati mbaya, umeua kwa kujitetea, lakini ulikuwepo kwenye lile tukio. Kwa maana hiyo huyu jamaa hata mimi mwenyewe na kwa mujibu wa maelezo yako nakubaliana kabisa kwamba na yeye kahusika.
Keffe D.
Eh bwana.
So Keffe D ndio hivyo, na jana alikuwa anasema tutawaelezea kwa nini namuita mjinga mjinga, ni kwa sababu yani ile tukio alikuwa analieleza sana na alikuwa anataka aonekane kwamba yeye ni gangster na nini, japokuwa ni mzee mtu mzima sasa hivi, maana kishakuwa dingi.
Ah, sasa hilo tatizo.
Kwa alikuwa anapenda kuglorify, yani kuonyesha kwamba I was a gangster na nini, nilishiriki vitu fulani na nini.
Tatizo. Oh, kuglot.
Kwa hiyo ule ni ujinga pia, na ndio maana watu wengi ambao ni OGs, hata aliyekuwa rafiki wa Tupac Shakur ambaye sasa hivi ni ustadhi na nini, bana Napoleon, alikuwa anajiita Napoleon, lakini sasa hivi hajiiti hivyo tena, amekuwa, au sio?
Oh, kabisa. Ndio, ndio. Ah. Ah, ah. Amekuwa.
Anasema kuwa shida ni kutaka kuonekana kuwa gangster. Wakati hao kina Napoleon wote wamefanya michezo ya hatari na hawazungumzi kwenye media, ni mara chache sana, na wanazungumza vitu ambavyo ni positive.
Ili swala tumeshaliongelea zaidi mara moja mara mbili kwamba jinsi gani ambavyo watu ambao walikuwaga gangsters sasa hivi wanawashauri vijana waache.
Yeah. Waache. True OGs huwa hawawezi kuelezea. Sasa, kwa mfano, yani you can't even explain kwamba eti mimi nilikuwa kwenye ile gari ambayo ilimshoot, yani you can't even explain that, lakini kwa sababu tu unataka uonekane namna gani.
Why? Yeah.
Kama ukitaka kujua kama hii issue sio Mayweather, Floyd Mayweather bondia, juzi kati aliropoka kwamba mimi nilikuwepo kwenye eneo wakati Tupac, watu wakamwambia tueleze vizuri.
Ndio.
Siku ya pili akakanusha, unajua, yani vitu kama hivyo. So yeah.
Njoo isaidie polisi.
Kwa hiyo hawe unaweza kwa hiyo Keffe D wanasema mwana kulitafuta.
Mwana kulipata kabisa.
So karibu sana kwenye The Classic. Ilikuwa tumeanza na wimbo wa My Black, na kwa sababu watu wengi waliitaka hiyo taarifa, kwa nikaona niwaletee katika mtindo huo. Leo tutakuwa na Sharama kutoka Kenya. Huyu ni miongoni mwa rappers muhimu kabisa katika historia ya Kenya, kuhusiana na hip hop yao na nyingine. Atatupa stories nyingi sana leo, tutashare naye, tutasikiliza baadhi ya mikwaju ambayo walisumbua nayo pia na nini kimemleta Tanzania leo.
Ndio.
Basi tutaweza kupiga naye story Sharama. Na leo pia tunatarajia kuwa na makala ya mkala anaitwa Bobby Brown, mmoja kati ya waimbaji bora kabisa ambaye aliwahi kupachikwa jina la kuwa ni King of Stage, au sio bana? Yeye ni mfalme wa jukwaa na vile vile aliwahi kuitwa Prince of Pop, na vile vile aliwahi kutajwa kama ni mfalme wa R&B kabla ya R. Kelly. So leo tutakuja kumjua kile ambacho alikifanya na nini ambacho kilikuja kumdondosha kwenye maisha yake ya kimuziki. Hayo yote tutasikia hapa. Niko na RDJ Mousser Musa. Timu inakaribia kukamilika hapa, au sio bwana? Mzee wangu mwenyewe anaitwa Tony Trizy, mzee wa kutung'arisha, mzee wa picha kali. Yuko hapa mwanangu, unatisha sana mzee wetu. Zile picha zinakuwaga ni hatari sana. Umewafanya kina Mandojo na Domokaya waonekane kama KC and Jojo, au sio bwana? Kwa hiyo yeah, wote tuko hapa, tuko vizuri. Kwa hiyo okay, right now tunamwachia mzee wa dedication bwana RDJ Mousser Musa aanze kugonga dedication, alafu sisi tutarudi na kuona kile ambacho amekifanya. Tutazihesabu ni ngapi leo. Be right back, stick around.
Wakajikuta kwamba nyimbo zikawa zimezidi kidogo.
Kwa hiyo Frank bwana, una kesi na sisi na tutaomba baadaye utujibu kwa nini umetuchukulia muda wetu, lakini sio kesi sana.
Inabidi tuongee naye vizuri.
Kwa hiyo mzee wa dedication leo ulikuwa una wave flag tu, au sio? Una wave flag.
Leo tuko vizuri, leo tuko vizuri.
Flag ambayo umewave leo ni ipi? Ni red ama white?
Hapana, ni kukaribisha ndugu zetu kutoka Kenya, wamevuka mpaka mpaka wamekuja Tanzania. Kwa hiyo tumewakaribisha kuhakikisha kwamba taarifa zitakuwa ziko za uhakika na nzuri kabisa.
Wasichana wa mjini, kama mmemsikia RDJ Musa leo ameanza na wimbo unaitwa Waving Flag. Ila nataka niwaambie kuwa hiyo flag ambayo imekuwa waved hapo ni red flag.
Oho.
Kwa hiyo kaeni makini sana. RDJ Musa ni tapeli wa mapenzi, ndio maana amewapa red flag ikawa inawaka. Kwa hiyo jihadharini sana.
Unajua red flag pia inamaanisha kwamba niko aware kwamba wasinidanganye.
Hapana, red flag yako yani ni kwamba unawaonyesha kabisa kwamba wewe ni tapeli wa mapenzi.
Haya bana, nitafanyaje sasa?
Tapeli wa mapenzi. Jana wenzetu wa Mandojo na Domokaya walikuwa na show pale Alliance Francaise, na of course baada ya wiki iliyopita kuwa nao hapa na kutupatia waliotupatia jana, walifanya vizuri sana, na kwa mujibu wa taarifa ni kuwa show ya jana ilikuwa ni moja kati ya zile bora kabisa zilizowahi kufanywa pale kwenye Bongo Flava Honors.
Bwana.
Na kimsingi jana kwa bahati mbaya sikuweza kuhudhuria kwa sababu ya matatizo kidogo fulani fulani ya binafsi yale, kwa hiyo nikashindwa kuhudhuria jana, lakini kwa watu wanavyosema, wanasema ya jana ilikuwa hatari sana.
Ndio, ndio. Mimi hawa vijana siwapingi na naamini kazi yao kabisa.
Anyways, Nilihudhuria Mr Blue pale, ilikuwa hatari, na hata ya kina Inspector Harun ya Gangwe Mabu ilikuwa hatari pia, lakini nimeambiwa jana ilikuwa ni noma sana.
Okay. Noma sana.
Sasa najaribu kuona namna gani ilikuwa, lakini anyways nitaipitia kwenye mtandao kuiangalia vizuri zaidi na kuweza kutoa hizo. Lakini yote kwa yote wamefanya vizuri sana. And shout out to Sugu Jongwe na timu yake yote kwa kuendelea kuwapa heshima wakongwe wa Bongo Flava.
Jamani, jamani. Yeah. Kabisa.
Sasa jana ilikuwa ni heshima kwa wenzetu kutoka kwenye Bongo Flava, but leo kwenye The Classic hapa tuna wenzetu ambao wanawakilisha Kenyan music, especially Kenyan hip hop, au sio bwana? Na culture ya hip hop duniani ni moja tu, isipokuwa tuna sehemu zetu kuu, ata represent Kenya au ata represent Tanzania, Uganda, kuna wengine wata represent labda Nigeria na India pia.
Sure thing. Yeah man, yeah man.
Ushakutana na marapa kutoka India?
Ah, zaidi ya Apache Indian hapana.
Oh. Pakistan, ushakutana na rapa kutoka Pakistan?
Inabidi nikawatafute hao.
Ni balaa.
Mimi namkumbuka Apache tu.
Yeah. Ni balaa, ni balaa sana. Na pia kuna rapa AY ana rafiki yake rapa kutoka Korea, ni dada.
Wakorea kweli. Wakorea sawa, hata nyimbo zao ninazo.
So leo tumemkaribisha Sharama kutoka Kenya, au sio bwana? Na Sharama tunamfahamu vizuri sana. Kwa watu ambao ikiwa wewe ulizaliwa kwenye miaka ya 2000, jina la Sharama unaweza ukawa unaliona na kulisikia, unamuona kwenye mitandao, lakini kama ulitokea kwenye 90s huku na 80s, basi unaweza ukawa katika ukuaji wako unaweza ukawa umemshuhudia. Na wakati fulani Sharama alikamata Afrika Mashariki.
Mhm.
Sharama alikamata, achana na Ukoo Flani, achana na Ukoo Flani kwanza.
True. Yeah. Ah.
Sharama mwenyewe alikamata Afrika Mashariki, aliturusha sana, alitufanya tukajiona mahasla, tukajiona magangsta ndo sisi hapa mjini.
Yeye kama yeye. Ah, ndio. Lazima tuelewane. Sana. Ndio.
So naomba nimkaribishe Sharama leo.
Shukran sana, nashukuru sana kupata hii nafasi na nashukuru sana kuwa hapa na kaka zangu na nashukuru sana pia kwa kukaribishwa.
Yeah. Yes sir. Karibu sana. So Sharama ameambatana na ndugu yake hapa, penda kujitambulisha pia.
Oya oya, kwa majina anaitwa Freddy Tattooist, Freddy Tattooist kutoka Nairobi.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe bila shaka unapiga tattoo hizo za Sharama hizo.
Atakuwa anahusika na ile mikono pale.
Lakini pia nimepewa story yake moja hivi. Kuna mtu mmoja alimpiga tattoo moja ambayo anatamba nayo sana hapa mjini. Kwa hiyo tutazungumza naye pia.
Ah? Ah, safi.
Sharama, karibu sana EFM.
Nimeshukuru sana maza kupata hii nafasi na kuwa hapa. Shukran sana baba.
Sawa. Wakati ambapo unamsikiliza Sharama unaweza ukamuona pia endapo kama utaingia kwenye akaunti yetu ya YouTube kule ya EFM, au sio?
Yeah, that's true. Yes.
E-Digital pia, yeah.
E-digital.
Kwa hiyo ukifika pale utaweza kushuhudia interview hii live kabisa, E-Digital. Na ukidondosha comment yako hapo leo tutadili nayo, tutaongea nayo, tutapiga nayo story.
Tuzipitie kidogo.
Yeah.
Yeah.
Sharama, ni miaka mingi sana hujafika Tanzania brother.
Kweli nimekuwa na muda kiasi sijafika Tanzania, ila mara mwisho pia nilikuja kwa shughuli za kifamilia pia. So nilikuwa nimefocus na hizo sana, sikuingia pia pande wa mziki mziki. Ila si wajua nina familia Mbagala hapa.
Mbagala eh? Sharama Bongo yako.
Ah, muhimu, muhimu.
Kuna zamani when Sharama alikuwa akiwepo hapo Bongo, unasahau, unajua ni mwenzetu kabisa. Sasa hivi Sharama pia amepata mshirika, maana siwezi kusema mrithi, ambaye naye akija Bongo, yani watu wanasahau kabisa kama huyu wanajua huyu ni mwenzetu kabisa.
Ndio. Kwamba ni mgeni. Wanajua jamaa karudi.
Kala Moto, shout out to Kala Moto.
Big up tena sana.
Kala Moto sasa na Sharama wote wakija hapo wanaonekana wenyeji kabisa yani.
Ah, wenyeji. Ah, ndio, ndio.
Kwa hiyo hivyo bwana. So sawa, ni miaka mingi kidogo.
Kweli kabisa.
Sasa Sharama, kwa sababu unajua hizi generation zimetofautiana. Kuna generation karibu tatu zimepita hapa na nini, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Yeah, kwa hiyo ningependa leo kwenye kipindi chetu huwa tuna kitu tunaita classic gem of the hour, classic gem of the hour ya kwanza na ya pili, ambapo hapa ndo tunaanza mazungumzo yetu, sawa?
Kabisa.
Sasa mimi ningeomba nikurudishe nyuma kidogo. Nitacheza moja kati ya kazi ambazo zilikuwa za ukoo, ili kidogo watu tuwape story hao ukoo fulani walikuwa ni kina nani na vitu ambavyo mwae kufanya.
Kabisa.
Kwa watu ambao walikuwa wanafuatilia hip hop kwenye miaka ya 2000 hivi katikati na mwanzoni, watakuwa wanaukumbuka vizuri wimbo huu ambao unaitwa Mizani kutoka kwa Ukoo Flani. Leo tumeuchagua kama ni Classic Jam of the Hour number 1, na tutaanzia mazungumzo yetu hapa kutoka kwa Sharama na Ukoo Flani pia. Sababu na Sharama yupo hapa, tutazungumzia. Mara nyingi Sharama, ukisema Ukoo Flani basi watu huunga moja kwa moja na kusema Ukoo Flani Mau Mau.
Kabisa.
Ushaelewa eh?
Kabisa.
Lakini nadhani kujua kwa nini ilikuja ikaitwa Ukoo Flani Mau Mau watu hawajaijua.
Hawajaelewa.
Yeah. Sasa tuanzie na story kwa sababu hii ni the classic eh?
Kabisa.
Tutaangalia maisha yote mpaka ulipofikia sasa hivi.
Kabisa.
Tuanze na kabla ya kufika Ukoo Flani na namna ambavyo uliweza kuingia Ukoo Flani, alafu tutawaambia kuhusiana na kwa nini ilikuja ikawa Ukoo Flani Mau Mau.
Ukoo Flani Mau Mau.
Yes. Sharama, kabla ya Ukoo Flani ulianzia wapi harakati za muziki?
Kabla ya kupata Ukoo Flani, Sharama ni mzaliwa wa Mombasa, mtaa ambao unajulikana kama Magongo. Magongo ni mtaa ambao uko karibu na airport pale. Alafu ni mitaa migumu migumu, yani mitaa ina uhuni uhuni mingi nini na nini. Maana yake hata kitambo koko kutoka mitaa kama ya Chuda, kutoka kama mitaa ya Bamburi, hata ukiwa na mtoto wa kike ukimwambia tuenda Magongo anakuambia da, mimi siendi Magongo.
Yeah. Naenda kukabwa huko tu.
Unaona. So tumelelewa kwa mtaa ambao kwamba hujakuwa na sifa nzuri sana. Na katika huo mtaa tukilelewa, mimi mjombangu alikuwa kwa miongoni wale wauni katika hicho kitaa, unaona, jamaa ambao walikuwa kwa ni kabakaba ndio zao hizi, unaona.
Anaitwa nani huyo? Bwana Ujimoto huyo.
Anaitwa Ujimoto, unaona sasa. Maana alipewa jina wenyewe, alipewa jina la Ujimoto, maana uji kukumwagikia wenyewe na kuchoma.
Namjua Ujimoto.
Balaa.
Unaona? Sasa katika ule mtaa bana, mimi nilikuwa kijana mdogo pale nimelelewa na Ujimoto ni mjombangu ambaye alikuwa anaitwa Rama. Mimi mwenyewe pia naitwa Rama.
Okay.
Sasa washikaji wa Ujimoto kwa kija homo wanaitana, "Oye Rama vipi?" Nilikuwa natoka mimi. Nikitoka ananiambia bwana, wewe ni kasharama, yani wewe ni kadogo. Wewe muite Rama. Sasa hapo ndo jina la Sharama likaanzia kwamba nilikuwa mdogo huyu ni mkubwa.
Okay.
Wewe Rama na huyu Rama, wewe ni kasharama bwana.
Okay. Ah, okay bana wewe Kasharama.
Wewe mdogo, Rama ni huyu mkubwa. So katika ile mitaa pale nao tukianza anza, mimi Sugu alichangia sana.
Sugu eh?
Sugu alichangia sana.
Sugu wa kwetu.
Okay.
Sugu alichangia sana kwa maisha yangu ya muziki.
Okay.
Unaona, hicho ndo kipindi Sugu alikuwa anatoa album zake zile niko sijui mikononi kwa polisi. Unaona, tulikuwa kwa ushabiki wake number 1 sana. Kwa napendaga kuweka ngoma za Sugu pale tukizidundisha sana, unaona.
Okay.
Na hicho cho kipindi pia muziki ya Marekani pia ilikuwa kitupiga sana.
Ndio.
Unaona, ila nilifagiliaga sana Sugu, manake Sugu alikuwa kwa the first Swahili rapper ambao alifungua mashikio yangu.
Okay. Okay.
Unaona, most of the time tulikuwa tunasikiaga rap za Amerika, za Amerika, za Amerika, za Amerika. So pale pale mtaani tulikuwa kuna mshikaji mmoja anaitwa Nguchi ambaye pia ni mwanaharakati wa Ukoo Flani, unaona. Tulikuwa kuna ugonjwa wa kwenda Florida, kwa unaita F2. Hiyo time vijana ikifika mida ya saa 8 hivi mnapiga piga pamba kidogo, mnajitoa vumbi, mnaenda Florida kule ufuoni kidogo, ni
Florida ni club hiyo.
Klabu
club hiyo. Alafu Florida kwa inafanya jam session.
Okay.
Jam session kwa ni vitu vinaanzia mchana saa 8, by saa 2 usiku vimeisha.
Okay.
Maana tulikuwa kwa vijana wadogo, hakuna mambo za vitambulisho. So hiyo ndio ilikuwa kwa nafasi, yani kwamba kuko inatuleta pamoja.
Okay.
Tukifika pale Florida pale kulikuwa na ma freestyle, zile freestyle battle. Jamaa mshindi pale anapewa vishilingi, anapewa kofia pale, anapewa sijui kisimu.
Okay.
So nilikuwa napenda sana pia zawadi. Unaona, nikakuta yani bwana anakamua tu ile pale alafu anapewa shilingi 5,000 hivi na hivi. Mbona mimi nishindwe? Unaona?
Yeah.
Nikiregea huko mwanzo napiga jingoma la Sugu pale. Nipiga ngoma la Sugu lile na nipiga bonge la pressure. Unaona, nikipiga pressure pale mzuka inapanda.
Inakupa mizuka.
Hapo ndo nilijipata kwamba nimeanza kuandika mashairi.
Eh.
Alafu nilikuwa nikimtembelea Nguchi.
Okay.
Nguchi ni mmoja huko fulani lakini ni mkubwa wangu zaidi ya miaka kama 4.
Okay.
Tukifika kwa Nguchi pale tulikuwa kuna tape ile ambayo ilikuwa inawekwa kaseti mbili. Huku inawekwa kaseti, huku inawekwa kaseti.
na ndio
Sasa sisi kwa wale washikaji kaseti inawekwa biti. Inapiga biti, alafu kaseti nyingine inaweka tunajirekodi.
Okay.
Unaona? Sasa hii kaseti ikipiga biti wewe una rap huku. Alafu hii kaseti nyingine hii inajirekodi.
Okay.
Sasa nikifika nyumbani naweka ile kaseti, nikiweka ile kaseti najisikia, nakuta kabisa. Nikauliza wanangu vipi? Jamaa ananiambia mbona ndivyo hivyo hivyo.
Ndio inavyotakiwa.
Ndivyo hivyo hivyo.
Yaani uko humo humo yani.
Hapo. Hapo sasa nikaanza kupata kwamba usanii umeanza kuingia katika nafsi yangu. Unaona?
Yeah.
Usanii hapo kabla Ukoo Flani kabla nini. Sasa mimi nilikuwa ni mtu mida jioni nitampitia Nguchi, tufike na Nguchi, tuandike mashairi, tuweke kaseti, tuweke kaseti. Tulikuwa kuna kaseti kibao kama 15 ambayo tumezirekodi sisi wenyewe na tunasikiza sisi wenyewe. Juu hata hatuna watu wa kusikiza hizo kaseti.
Kigeto geto hiyo.
Kigeto geto, unaona? Baada pale kidogo tukaanza kuona nguvu ya muziki.
Okay, yeah.
Kwenda ma Florida pale, ma rap battle nini na nini pale, tukaanza kupata shilingi kidogo kidogo, vituzo kidogo kidogo. Sasa wale wauni wa kule mitaani sasa wakaanza kuona kwamba hivi vitu vimeanza kuwa fresh. Nakumbuka nilikuwa kwa ule kijana kwamba anaitwa wewe kaa hapa, wewe unatutaja hapo. Wewe ukipiga piga hapo unataja kitaa na unatutaja sisi kinyauji moto hapo, unaona?
Ujimoto akiwepo hapo.
Akiwepo. Sasa tunakwenda kule unatoa ngoma. Kija mtaani pale washikaji wakisikiza hajatajwa inakuwa noma, inaanzia hapo sasa tena.
Uji unakumwagikia sasa.
Sasa wewe vipi, mbona hujawakilisha wewe? Mbona unajua kuwakilisha sasa? Hapo ndio ule maradhi ya kuwakilisha mtaa kwa unakuja. Kianza bwana pale do magongo sijui nini na nini, unaona?
Unawakilisha
Kabidi kuwakilisha.
So hapo hapo ilikuwa ni ile feelings kwamba huyu jamaa anatoka mtaa wetu na anaupa heshima.
Kabisa. Sasa walilazimisha sana kubeba mtaa.
Okay.
Unaona?
Noma sana.
Na ndoto ikaanza kuwa nzuri na nikaanza kukipenda hicho kitu, kikaanza kunifurahisha. So kulikuwa kuna vikundi tofauti tofauti kutoka maeneo tofauti tofauti.
All right.
Walikuwa wanapatana pale vijana kibao. So pale pale ndo niliona wenzangu Ukoo Flani wakiwa bado hatuja kuwa Ukoo Flani. Unaona, walikuwa wanakuja pale, wale wengine walikuwa wanajiita niga wa mashada. Tulikuwa kuna wengine wanajiita sijui wachokozi. Tulikuwa kuna watape. Yaani hata majina yenyewe ukisikia ni hiyo time ilikuwa kwa majina ya kizushi ile pale.
Yeah, it was
wachokozi na matapeli.
Na watapeli. Hao wengine wanaitwa niga wa mashada. Unaona? Sasa pale kulikuwa kuwaga na number 1, number 2, number 3, number 1, number 2, number 3.
ulikuwa
Ila ule uhusiano pia ukaanza kutuleta pamoja, maana wengine walikuwa wametoka maeneo ya Bamburi, Bamburi ni mbali kidogo na yale maeneo.
Yes, nje kidogo ya nje.
Sasa pale kidogo ndio palikokuwa na kutukutanisha. Alafu naona kitu tunachokifanya, naona kitu tunachokifanya, yale mapenzi akaanza kuwa pale. Kaanza kumjua Fujo Makelele, kaanza kumjua Popu, unaona, kaanza kumuelewa Nguchi kidogo, na hapo ndo chanzo cha Ukoo Flani kilianza.
Okay.
Unaona?
Okay.
Manake baada ya kukutana pale sasa tukaanza kutembeleana mitaani. Bana jamaa Bamburi leo njooni Magongo bana.
Okay.
Jamaa Magongo leo tunatoka tunaenda Barisheba kule, unaona? Alafu ujana ukatukubali, watu wa mitaani pia wakatukubali, wakaanza kutuita wasanii. Unaona? Hicho ndio time nilijua kumbe mimi msanii.
Okay. Ah, sasa si una perform sasa Florida?
Unaona? Sikia bana, wangu kwa Sharama pale kwa wale kwa wasanii.
Na ndio.
Ule mjengo pale, ule mjengo unakuwaga na wasanii. Sasa mtu akija mtaani anatafuta wasanii, anaambiwa nenda kwa ule mjengo pale, kule ndo kuna wasanii kule.
Kwa hiyo
Alafu mimi nilikuwa nalelewa na nyanya.
kwa
Na
Sikuwahi kuwa na mama, mama aliaga kitambo sana, sikuwahi kuwa na baba.
I say pole sana.
Sasa bibi yangu nyanya yule hakuwa na mambo mengi. Yeye alikuwa kwa vijana wote vijana wake.
ndio.
Sasa mjengo wetu kulikuwa kuna vijana karibia 10.
No.
Unaona?
Ah, okay.
Sasa pale watu kukutana pale ikabidi bana jamaa, tumependa vile tumeshirikiana, itakuwa poa tukija pamoja. Unaona? Nguchi alikuwa kwa mshikaji wa kwanza sana ambao alichangia sana kutuvuta kuwa pamoja sana.
Yeah. Okay.
Manake Nguchi alikuwa anapenda sana sanaa na Nguchi alikuwa pia anapenda sana Ukoo Flani.
Okay.
Na hicho kipindi akija kuwa Ukoo Flani. Sasa watu wakuja pale wanakaa chini tunapiga mangoma, tunakaa chini tunapiga mangoma, ikabidi jamaa si tuwe pamoja basi tutengeze kikundi. Hicho kipindi kwa tujajua hela. Na kwa tujajua kwamba hii kazi tunayofanya inaweza leta shilingi.
Italeta hela.
So tulikuwa kuna mapenzi sana. Ndio maana sisi kikundi chetu kulikuwa na watu kibao.
Okay.
Hatukufikiria kwamba shilingi 100 ikija tutaiganya vipi. Haikuwa kwa kichwa. Unaona, ndio maana Ukoo Flani nao ukaanza na vijana kama 9.
No.
Okay.
So tulivyokuja pamoja na majina yetu ambayo usisikia kuna niga mashada, wachokozi, watapeli, yakawa sasa pia nao tumeanza kukua kuwa kidogo, tumeanza kukua kuwa kidogo. Ikabidi basi tushakuwa.
Yeah.
Maana tulianza kurekodi pamoja kama Ukoo Flani kwa muda miezi 6 bila hilo jina.
Ah, mlikuwa mnarekodi tu.
Lakini hatujui sisi tunaitwa nani. Unaona, maana yake ilichukua muda sana yani kuja kutafuta jina, kuja kutafuta, maana yake huyu akisema huyu atapinga, huyu akisema huyu atapinga, huyu akisema huyu atakubali.
Na mlikuwa mko tisa hapo.
So tulikuwa kuna mvutano mingi sana. Alafu unajua umri wetu wa miaka tumepishana na mwaka mmoja, miwili, mitatu. So tumekaa kama rika moja.
Kwa hiyo ni rika moja.
So mvutano ulikuwa mwingi sana hapo.
Mnawezana yani.
Ndio tukakaja tukakaa baada ya miezi 6 ndo jina la Ukoo Flani likaja. Jina la Ukoo Flani likija, huyo Nguchi ambaye ndio kama founder wa Ukoo Flani, unaona?
Okay. Nguchi.
Jamaa maana sisi ni ukoo.
Kama vipi eh?
Mm.
Sasa Nguchi inakuwaje sisi ni ukoo? Wale kule ni ukoo wa Kinyanani, wale kule ni ukoo wa Kinyanani, wale kule ni ukoo wa Kinyanani.
Eh.
Sasa sisi tunakuwaje ukoo? Bana da, huu ndio ukoo wa mziki jamaa.
Yeah. Ehe.
Alafu Nguchi ndo yeye kwamba ndo mfupi na yeye ndo mtu mzima zaidi. Maana yake pale ndo amepita wengi na miaka kama 4.
Alafu mfupi.
Alafu yeye ndo mfupi kuliko wote, unaona?
Hapo mfupi kuliko wote.
So tulimpenda sana na tumekuwa tukimprotect sana, maana yake tunamuonaga ni kwamba mkubwa wetu ndio mdogo wetu.
Eh.
Kabisa.
So ilikuwa kwa ukimgusa Nguchi yani umeharibu mambo mingi sana. So Nguchi alikuwa kwa mazingira kwamba hagusiki.
Yuko protected.
Eh, okay.
Yuko protected sana. Alafu alituonyesha pia mapenzi sana mziki. Hiyo time Nguchi alikuwa kwa ameaffectika sana na Lost Boys. Yeye kichwa chake kilikuwa kimejaa Lost Boys hapo, kinya Mr Chicks, kinya Frikita.
Mm. Mm. Mm.
Nikija pale napata Nguchi amepiga mapamba za hip hop. Inabidi inakuwaje mwanangu? Upige vitu kama hivi. Ndio mambo yanakuwa hivyo. Bidi kabisa basi Nguchi. Hebu niorganizie lile buti nini na nini ile, unaona. Nakumbuka hata nilikuwa nikiendaga Florida, hiyo ndo mtu kwa na mwazima.
Okay. Eh, bwana Mzee Nguchi.
Ama vipi na mwazima pamba. Maana kitaa changu mimi kwa nimetoka pale, yani hata mambo ya pamba hakukua. Hata nikifika kule Florida napata watoto wengine wametoka mitaa mashavuni mashavuni wamekuja wamepiga pamba pale, hawana vumbi nini, nakuta basi kama mambo ni haya, mimi pia usafi na upenda.
Eh, eh.
Ndio, lazima.
Na kama hii kazi pia inaweza fanya niwe hivyo, mbona fresh tu.
Yeah.
Ndio jina la ukoo likaja. Ikakuwa sasa ukoo ni ukoo gani?
Mm.
Nakuja ni ukoo fulani. Tukakaa pale tukatengeza jina la ukoo fulani.
Ukoo fulani, yaani ukoo fulani hivi eh.
Ya, ikakuwa bana hili jina. Maana jina ukoo fulani ni nini? Kitu ambacho nashukuru sana kwamba tulitangulisha sana kumweka Mwenyezi Mungu mbele.
Naam, naam.
Maana watu wengi wao hawajui. Pale kuna UK na double O ambao ni ukoo.
Eh, eh.
Ile U ikawa imesimama katika upendo.
Aha.
Unaona? U ikasimama katika upendo, O ikasimama katika UK double O ikakuwa ni upendo kote, ole wenyu ombeni.
Okay.
So ile ukoo tu peke yake ikasimama katika upendo kote, ole wenyu ombeni.
Ah. Ole wenu.
O ole wenyu o ombeni.
Ah.
Sasa ile jina ukoo tu ikakuwa sasa ni upendo kote ole wenyu.
Ah.
Ikakuta kwamba ni maneno ya ubusara sana. Ikakuwa hii fulani ni nini?
Mm.
Unaona? Sasa ikakuwa ni upendo kote ole wenyu ombeni, funzo la aliyetuumba na njia iwepo.
Mm.
Imetoka katika FLNI.
Eh bana.
Sasa katika FLNI ikakuja hiyo. Sasa hichi kipande cha kwanza inakuwa ni upendo kote ole wenu, funzo la aliyetuumba na njia iwepo. Ndio maana ya ukoo fulani.
I say.
Unaona?
Eh bana, unasikia huko mzee wangu?
So
Eh,
ilikuja na maneno mazito sana.
maneno mazito.
Yale maneno sasa yakawa ni kama yametukomboa yani katika ule ukorofi wa mtaa. Unaona? Manake nililelewa na mkono mrefu sana. Nilikuwa kule dogo yani mimi nikiona tu nishapita nayo.
Mm.
Unaona?
Eh.
So jina likaanza nibadilisha, unaona? Alafu huko fulani tulivyotoa ngoma yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Ndani ya Pwani.
Mm.
Juu tulikuwa tumetoka pwani sisi pale ni wakazi wa Mombasa.
Mm. Kwa hiyo samahani kidogo. Ile udokozi ile ulikuwa unapita na uji moto ni nakala kufundisha kidogo.
Sasa Ujimoto huyu aliniinspire kwa mambo mabaya mengi sana, unaona, ambayo siwezi jivunia. Sasa nilipokuja kwa mtu mzima nikawa role model wake. Muulize wewe jomba, vipi wewe? Wewe ni mambo siku hizi ni hivi.
Acha wizi.
Sasa hii ni mtu kwamba ni mzee, ni mshikaji ambaye ana umri wa miaka kama 58 hivi.
Eh. Eh, mashallah. Da, sawa, Mungu amemlinda.
Ushaona, kashapinda. Mungu amemlinda, amekuwa hivyo sana.
Amemlinda.
Hata huwa anamwambia washikaji wako kibao wamechomwa, washikaji wako kibao wameenda majela.
Eh. Kweli.
Wewe upo na umshukuru sana.
Na nyie hamkupata hiyo kashikashi ya kutiwa jela labda au kupigwa nini?
Sasa kulingana Mjomoto alikuwa kwa mjombangu, nilipata tu title mbaya imeniingia automatic. Maana yake mtu atakwambiaje, Sharama yule mjombake Ujimoto.
Jobaki mwizi.
Mjombake yule Ujimoto.
Kweli.
Sasa ikawa yale mazambi yake anakuja ana flow kwangu automatic tu. Unaona yule mjombake Ujimoto wewe unamjua yule.
Yeah. Da.
Ili wakati hata sijaanza huo ukorofi.
Eh, bana.
Unaona nikajipata do, kwa hivyo nimetoka katika familia ambayo ina ukorofi.
Sawa sawa. Kwa hiyo ukoo ilisaidia kukushape na kukurudisha.
Unaona? Ilinisaidia sana manake ngoma ya kwanza ilivyotoka ndani ya pwani ni ngoma ambayo kwamba ilichezwa Mombasa nzima ile. Jamaa alikuwa anakuja na hata wale wazee wetu wa mtaa walikuwa bana, nasikiza redio yani nimewasikia hivi.
Mm. Mm.
Hivi ni wewe ama ni vipi?
Mm.
Alafu hicho kipindi pia watu walikuwa kuna upungufu wa elimu. Sasa umeingiaje kwa redio? Maana mimi nimekusikia umeingia kwa redio na kusikia kwa speaker. Imekuwa vipi? Umeingia vipi kwa redio? Mlipitia redio gani? Nikaona ni vitu kwa mambo kwamba jamii tayari wamevipenda.
All right.
Nikaona kwamba ni kitu kizuri sana, na hapo sasa ndio chanzo cha Ukoo Flani kikaanza.
Ladies and gentlemen, Sharama ametupa story ndefu sana kuhusiana na ukoo fulani, na hivyo ndivyo ambavyo ulikuja ukaanza, na tumepata maana ya ukoo fulani kama ambavyo ameweza kuisimulia. Tutarudi baada ya matangazo kidogo na tutaendelea na story na
Wachache sana.
Can We Talk, alafu ulipiga na ile nyingine, ulipiga mbili, I'm Ready. Yeah, I'm Ready. Alafu tumemsikia Biggie, Hypnotize na ngoma nyingine kadha wa kadha. Asante kwa wewe ambaye pia unaendelea kushare nasi baadhi ya mambo muhimu sana kupitia YouTube kule, na itakapopata wasaa pia, itakaporudi tutajaribu kuangalia yale ambayo pia mnatuambia kuhusiana na kule YouTube, au sio bwana? So tulisikiliza session ya kwanza ambayo mzee wangu hapa Sharama alitupa mambo mengi sana, lakini bado tukaja kugundua kuna baadhi ya vitu ambavyo inaweza ikawa leo ni mara ya kwanza kuvisikia, na vitu vyenyewe ni kuhusiana na jina la Ukoo Flani, upendo kote, ole wenu, ombeni, funzo la aliyetuumba na njia iwepo. Inakuwa inatupa maana nzima sasa ya neno Ukoo Flani, au sio bana? So ile ilikuwa ni session ya kwanza. Sharama, tumerudi.
Kama kawa. Ama vipi?
Yeah, hebu sogea si kwenye mic kidogo tena.
Mic check, mic check.
Hebu
Mic check, mic check. Mic check, mic check. Moja, mbili, tatu.
okay.
Hapo tuko sawa kabisa.
Hapo nakupata sasa hapa. Hapa nakupata vizuri. Sawa. Tukitokea pale umetupa history nzima ya Ukoo Flani, ulikoanzia kabla ya Ukoo Flani na mpaka Ukoo Flani kuzaliwa, si ndio?
Kabisa. Kabisa.
Baadaye ikaja kusikika sasa neno Ukoo Flani Mau Mau.
Mau Mau.
Na Mau Mau tunafahamu ilikuwa ni uprising, sio eh?
Kabisa. Kabisa.
Enzi za mkoloni, watu wanajitafuta kutafuta uhuru na nini, zikaja hizo harakati za Mau Mau na nini.
Ukoloni hicho kipindi. Kabisa.
Ilikuwaje kutoka Ukoo Flani mpaka ikawa Ukoo Flani Mau Mau?
Mpaka Ukoo Flani Mau Mau. Sasa huo muda pale Mombasa kwetu Mwenyezi Mungu akatujalia, mziki ukawa umesambaa, watu wakawa wametufahamu, riziki ikaanza kuingia, tukajulikana kama Ukoo Flani.
Ndio.
Sasa ikawa julikana na Ukoo Flani wale jamaa Mombasani, Ukoo Flani wale jamaa Mombasani. Na hiyo time tulikuwa kwa vijana wa tisa. Unaona, katika vijana wa tisa kuna Nguchi, kuna Fujo Makelele, kuna POP hapo, unaona, kuna Lavosti hapo, kuna Cheese and Brain hapo kabisa, kuna Sharama pia akiwepo hapo ndani, unaona, kuna Labala pia akikuwepo hapo ndani, kuna Kanibali pia akikuwepo hapo ndani, unaona, na tuna mwingine anajulikana kama Shaolin.
Fujo Makelele. Cheese and Brain. Yeah. Yeah. Okay.
Na hicho kipindi pia ndio Cheese and Brain pia alikuwa anajifundisha production.
Yeah.
So kwa kikundi chetu kilikuwa rahisi sana, maana yake mmoja wetu pia alikuwa ni producer, ni rapper na ni producer.
Producer.
So most of the time kwa tukiendaga studio tunakodisha tu studio time ile room ama vipi, alafu Brain pale anafanya vitu vyake, tunafanya vitu vyake, na hata nyimbo ambazo pia zilifanya vizuri sana ni nyimbo ambayo miongoni pia Brain akiwa ndani kama rapper.
Yeah. Cheese and Brain.
Ila siku hizi namuona kwamba amefocus sana na production.
Yeah. Production, yeah.
So kuna kipindi
So kwa msikilizaji, ngoja turudi kwa msikilizaji hapa. Kama ulikuwa hufahamu Cheese and Brain, huyu ambaye ni producer ambaye mwenye heshima kubwa sana hapa nyumbani Tanzania na anafahamika kabisa kama ni miongoni mwa wale ambao professionally kabisa wanajulikana kama ni sound engineers, au sio bwana? Ukiachana na masuala ya production na nini, alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwepo kwenye kundi la Ukoo Flani, umeona bwana.
Ukoo Flani
Na ngoja ni tafute jambo hapa kidogo ili watu wapate kuelewa, au sio bwana, kuhusiana na mkali Cheese and Brain, au sio eh? Cheese and Brain bwana alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanawakilisha kundi la Ukoo Flani. Kama ulikuwa ufahamu, hapa amegusia tu ndugu yangu Sharama, naomba nicheze hichi kipande kutoka katika wimbo wao unaitwa Tuko Fresh. Huyu anayesikika hapa sasa ni Cheese and Brain ambaye wewe unamfahamu kama producer mmoja, yuko Wanene pale sasa hivi eh? Yuko Wanene. So hii ni moja kati ya verse ambazo aliwahi kuzipiga na kupitia wimbo wa Ukoo Flani unaitwa Tuko Fresh. Here we go.
pia pale Mombasa tumejulikana kama wasanii. Kuna muda fulani kulikuja wasanii kutoka Amerika walikuwa Lost Boys.
Lost Boys, yeah.
Lost Boys walikuja pale mjini Kenya kuperform na waliperformia Nairobi, the next day waliperformia Mombasa.
Ndio. Mombasa.
So walivyokuwa wanaperformia Nairobi, Kuna kikundi kinajulikana kama Kalamashaka.
Mm.
Kalamashaka walikuwa kwa curtain raiser wa Lost Boys.
Okay.
Unaona?
Mm.
Na Lost Boys walivyokuja Mombasa, sisi ndo tukapewa kipaumbele kuwa macurtain raiser wa Lost Boys. Maana hiyo time ndo pia sisi tunawakilisha hip hop katika kile ule mji.
Okay, kwa hiyo Ukoo Flani ndo mkala ilo shavu pale.
Hapo ndo tukala shavu. So Lost Boys walivyokuja, walikuja pia Keshaka pia pale hapo, na hapo ndo mara yangu ya kwanza mimi kumuona Ambrose.
Mm. Mm. Okay.
Juu Ambrose alikuja pia kama producer.
Yeah, Dunga tu kwa Wabongo tunamuita Dunga.
Huku nasikia wanamuita Dunga kabisa. So hicho kipindi basi tukapiga performance yetu pale, ilimfurahisha sana Dunga.
Mm. Okay.
Unaona?
Mm.
Nikabidi da nyi vipi ndio uko fulani hivi nini, unaona Keshaka wakapiga pale, Lost Boys wakapiga, ile sheshe liliisha.
Yeah. Mm.
Sasa baada ya sheshe kuisha, kesho yake Dunga kwamba ali request tuonane.
Okay.
Sasa kesho yake tukaenda maskani fulani tukapatana.
Okay.
Mimi akasema jamani, mimi nimewakubali sana. Ama vipi bana, mimi niko Nairobi pale nafanya production 1 2 3.
Mm. Mm.
Ama vipi, hawa ni wanangu, mimi wafanyaga mangoma. Hiyo time sasa hapo ndo namuona kama, namuona Johnny, namuona Roba pale, unaona.
Okay. Mm.
Ikakuwa jamaa mazee, hata pia sisi tunapenda sana kama tunaweza kuwa na ushirikiano wa mziki.
Okay. All right.
Producer Dunga hapo ali request kwamba mimi nataka kuwafanyia ngoma tatu mkiwa mmeshirikiana.
Okay.
So Dunga alichangia sana mambo Ukoo Flani Mau Mau. Unaona, manake yeye aliwaambia hichi kikundi na hichi kikundi, mimi nataka mazee kuwafanyia ngoma tatu, manake naona hii collab yenu inaweza kuwa fresh sana.
Aha. Okay. Mm.
Alafu
Kwa hiyo hapo sasa alikuwa anazungumzia Ukoo Flani na Kalamashaka.
na Kalamashaka, unaona?
Okay. Mm.
Sasa hapo ndo nikaja nikajua kumbe Kalamashaka pia wametoka kwa kikundi kinaitwa Mau Mau. Kwa kikundi cha Mau Mau walikuwepo Kalamashaka, walikuwepo Mashifta, walikuwepo wenyeji.
Ah. Mm. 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 Mm.
Unaona, wamekuwa na K-Swiss, wamekuwa na Roba na Zaka.
Yeah.
So katika Mau Mau nacho ni kikundi kimoja ambao kina baadhi ya vikundi ndani.
Mm. All right.
Unaona, sisi Ukoo Flani kwa ni kikundi kimoja na ni kimoja hivyo hivyo.
Okay.
Unaona, kama alifurahika sana pia na sisi, unaona, kabidi jamaa vipi bana, tunawakaribisha Nairobi hivi tuje tufanyeni ngoma.
Mm. Mm. Okay.
Hicho ndio kipindi washikaji wakatoka Mombasa wakafika Nairobi. Goma la kwanza lilipigwa, la pili lilipigwa, ni ngoma ambayo kwamba zilivuma sana pale Kenya.
Aha. Mm.
Unaona, watu kakuwa bana, hawa si ni wale machizo wako fulani hawa, lakini wako na wa Nairobi fulani, manake unapata accent zetu ziko mbili tofauti.
Mm. Eh. Yeah, sure.
Unaona, kwa kuwa wako na wale washikaji wa Mau Mau, unaona.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
So hii, kwa hivyo ngoma ni Ukoo Flani Mau Mau. Maana imepigwa na jamaa Ukoo Flani, ikapigwa na jamaa Mau Mau.
Okay. Mm.
So katika zile ngoma mbili tatu tulizozifanya pale zilifanya vizuri sana. Na ndio hapo Dunga aliamua kufanya album ya Ukoo Flani Mau Mau.
Okay.
Unaona?
Aha, ndipo ilipokuja kuzaliwa hapo rasmi.
Ndio ilipokuja kuzaliwa. Na hiyo album nao pia tuliipa title Ukoo Flani Mau Mau.
Mm.
Juu tukoko tuipe jina la album.
Okay.
Tukaona kwamba jina la vikundi lenyewe tukilishikanisha ni jina kubwa, linaweza kuwa jina la album. Ndio album ikatoka kwa title Ukoo Flani Mau Mau.
Yeah.
Sema album ilifanya vizuri sana.
Ah. Okay.
Ilifanya vizuri sana kupita kiasi, si vile kwa tunatarajia.
Mm, mm.
So mashabiki wetu wengi wakakuwa da, huu muziki ndio ule muziki wa Ukoo Flani na Mau Mau, hii album ni Ukoo Flani Mau Mau. Sasa hapo ndio jina Ukoo Flani Mau Mau likaja kabisa.
Mm, mm. Likashika kasi.
Manake sasa Ukoo Flani Mau Mau ilikuwa ni kolabo ya vijana wawili tofauti.
All right.
Kolabo ikafanya vizuri, watu wakashikanisha jina ikakuwa ni Ukoo Flani Mau Mau. Na baadaye hiyo album kwamba Ukoo Flani waliendelea na project zao kama Ukoo Flani na Mau Mau waliendelea na project zao kama Mau Mau.
Mm. Okay.
Lakini project ambayo tulikuwa tukishikana zilikuwa zinakuwa kubwa sana, na ule ukubwa ulitupendezea.
Okay. Track ipi ya katika ile album ya Ukoo Flani Mau Mau ambayo iliwafanya mkatamba zaidi kwenye ile album?
Ya kwanza mwanzo tuko freshi.
Tuko Fresh of course, ambayo tumeisikiliza hapa muda si mrefu.
Ya, tuko freshi. Ya, alafu pale sisi tumekuaga na matatu zetu, unajua kule ambao huko ndo zinaitwa daladala, wanaweka mziki mkubwa kule, matatu zina mziki mkubwa, maspika makubwa.
Okay. Mm, mm. Mm.
So unapata matatu zikitembea mtaani zile ziko zinapiga ngoma sana.
Yeah. Yeah.
Unaona?
Okay.
So ngoma zikapendwa na mashabiki tu automatic. Na ndio hapo sasa Ukoo Flani Mau Mau ukazaliwa.
All right.
Na tukajihisi pia kwamba ni familia moja tu, inaweza kuwa ni mtoto wa baba mama wawili tofauti.
Ikazaliwa, okay.
Ama vipi eh?
Kabisa.
Sasa hivyo ndo tukajihisi tuko one family
Alright, sawa. So Tuko Fresh ndio ule wimbo ambao tulisikia kuna verse ya mkali Cheese and Brain humo ndani, na kwa sababu kimsingi huu ni wimbo ambao uliwafanya wakakaa kwenye ramani ya muziki wa Kenya na kuifanya hip hop ya Kenya kuweza ku take over Afrika Mashariki.
kabisa.
Kwa hiyo naomba ni ucheze kidogo hapa wimbo walau usikilize, ambao tumetoka kuzungumzia hapa, unaitwa Tuko Fresh, ili uweze kuelewa kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. So walau kwa dakika chache sikiliza Tuko Fresh hapa kidogo. Watu wote 24.
Yani ilikuwa kwa kitu fani sana, manake hiyo stage yenyewe imejaa watu kibao na watu wenyewe wote ni wasanii.
Hiyo kuliko hata yani hiyo Wu-Tang wanasubiri.
Unaona? Hata DJ mwenyewe alikuwa anakuta sasa akitoka nani ndo nani? Ambao bwana wewe piga ngoma baada ya ngoma. Hapo wewe tuachie sisi. Na hiyo time ilikuwa cha kushangaza, yani watu walikuwa wanapenda. Watu walikuwa wanasema da, ule ni umoja.
Okay. Yeah.
Yale ni mapenzi ya mziki.
All right.
Hivyo ndo kitu walikuwa wanakiona kwenye stage. Wanasema ule ni umoja na ndio nguvu, yale ni mapenzi ya mziki. So pia sisi tukurespond na kwao tukaona kweli ni mapenzi ya mziki. So tulianza yani back in the days kabisa. Pata stage ni na jamaa kibao, hujui nani ata drop baada nani ata drop.
All right. Yeah.
So ni kitu ambacho pia nilikipenda sana na kilichangia sana na kiliniweka sana karibu na ndugu zangu. Maana yake nilikuwa naona kwamba yenyewe hii ndio familia.
Kabisa. Kwa hiyo Sharama, tunaweza kusema kuwa Ukoo Flani Mau Mau pia yote kwa pamoja inaweza ikawa ndio second generation ya hip hop ya Kenya, sio?
Kabisa.
Second generation ukiachana na ile ya awali kabisa, au sio?
Kabisa. Kabisa.
Okay, congratulations pia kwa sababu ndio ambao mmeweza kuifanya hip hop ya Kenya ikaendelea kusimama mpaka leo.
Kabisa.
Na mimi huwa na respect sana, ndio sababu ya kuanzisha hichi kipindi, kwa sababu hawa watu ambao walichonga hii njia wakati ambapo pesa haikuwa
Na huo huo muda tena haikuwa na nafasi, na huo huo muda tena vitu vilikuwa vigumu sana, na huo huo muda tena mitaa ilikuwa kuna sifa mbaya mbaya nyingi sana, ambao ni kitu kikubwa sana ambao hata watu wengi wa nyumbani kwetu huwa hawajui.
na nafasi. Of course, yeah. Mbaya, yeah.
Unapata kama mtaa Dandora, Dandora ilikuwa inajulikana kama Dandora Crime City.
He, noma sana.
Unaona, wewe ukisema tu umetoka Dandora kule noma. Hata jamaa walikuwa wakiiba magari kwamba kule ndo atatupwa.
Unaita crime city kabisa. Noma sana.
Ukiijakiwa hivi, umeijakiwa usiku, ile jamaa amekukaba, huwa wanapeleka Dandora kule mwisho.
Da.
Unaona, juu wewe uko ukiwachwa kule uko umeachwa kama ni mwisho kabisa.
I say.
Na crime ilikuwa juu sana. Ila wakati hip hop ilipoingia pale, tukakuja na collab Ukoo Flani Mau Mau.
Yeah.
Pale balibadilika baada ya kuwa Dandora Crime City ikakuwa Dandora Hip Hop City.
Eh bwana.
Ama vipi eh?
Sawa sawa.
Ikachange kuwa Hip Hop City. And that hiyo time back in the days jamaa walikuwa wanapiga viatu fulani vya Bata. Bata wana viatu fulani vilikuwa inaitwa safari vile.
Yeah.
Safari boot zile. Ni viatu kwa vinavaliwa kwamba na wauni.
Okay.
Shaona wauni wengi walikuwa wanapiga zile, na wale mapolisi ambao wanapiga watu bunduki sana walikuwa wanapiga vile viatu. Unaona?
Okay.
So tulivyo ile hip hop ilivyoanza kukubali, jamaa walibadilika wenyewe wakaanza kupiga Timberland.
Yeah.
Unaona, wana wakaanza tena kupiga ma Air Force.
Yeah. Yeah.
Unaona, wale ambao walikuwa ni wauni wauni tena wakaanza kuwa wasafi kidogo.
Yeah.
So nilifeel sana huo mziki ulibadilisha generation kubwa sana. Na kuna wamama wengi sana kwamba walisikia raha sana kuona watoto wao wameanza kujituma kwa usanii.
Yeah, Kenya.
Maana yake ilikuwa vijana wanajituma kwa uhuni. Haikuwa kwamba kijana unaweza jituma kwa usanii.
Yeah.
So ilibadilisha pakubwa sana.
Sasa mbona utofauti kidogo wa jinsi ambavyo Kenya ilivyokuwa na Tanzania. Nyinyi mlionekana kama wakombozi wa mtaa.
Kabisa.
Umeona kwamba da angalau vijana wameachana na uhuni, wakawa wanaingia kwenye mziki, wanajishughulisha na vingine.
Kabisa.
Hapa Tanzania huo wakati ulikuwa ni kwamba kina Professor J wao wanapambana ili hip hop isionekane uhuni, kwamba huu mziki yaani unajua mtu akiingia kwenye mziki alikuwa anaonekana kwamba huyu anataka kufanya mambo gani, anataka kwenda kuvuta mabangi, unajua na ilikuwa tough kidogo mpaka actually tuna kiachana na Sugu, lakini historia inampa heshima sana Professor J baada ya nyimbo kama zile za, of course alikuwa na Hard Blasters, nyimbo za Chemsha Bongo. You know, when Chemsha Bongo came out,
Chemsha bongo. Kabisa. Mimi shabiki yake namba 1 sana.
kila kitu kilibadilika kuanzia pale. Hata watu wazima wakaona hao jamaa kumbe wanaweza kuandika vitu vizito namna hii. So pale. Kwa hiyo hii ni tofauti kidogo. Nyinyi mlionekana mmeuokoa mtaa. Nyumbani watu walikuwa wanapambania, yeah, watu wanasema kwamba bana huu sio uhuni, hii ni ajira ambayo itakuja kuna nini.
Kabisa. Ujuu ulikuwa kwa mwingi sana.
So Ukoo Flani Mau Mau mli take over na nini na mambo yakawa mazuri kidogo na nini. Nini kilikuja kikaipoteza Ukoo Flani Mau Mau, ile familia, na mambo yakaanza kuwa tofauti kidogo?
Kabisa. Na sasa nikija hapo ilikuwa ni nguvu ya ujana. Tulikuwa kuna nguvu ya ujana mwingi, na ule ujana ulituleta pamoja, na hatukuwa na muda mwingine wa kufanya vitu vingine, muda ulikuwa huo peke yake.
Okay.
Sasa watu wakaanza kuwa watu wazima, watu wakaanza kujipata wanaoa bibi, watu wakaanza kujipata wanakuwa na watoto, unaona, watu wakaanza kujipata na familia, unaona.
Familia zinaanzishwa. Ndio, yeah.
Kama mimi mwenyewe binafsi sasa hivi na watoto wanne, Kijana wangu wa kwanza sasa ana miaka 21.
Mashallah. Ah, hongera sana.
Kijana wangu wa pili sasa ana miaka 18.
Okay.
Unaona, na watatu pale naye pale ana miaka 14.
Eh bana, sio mchezo.
Unaona, alafu na mdogo pia pale.
Okay.
So familia zilivyoanza kuja, tukajipata sasa una muda fulani ambao utaanza kuwa na jamii yako. So muda wa kudedicate fully ukaanza kupungua automatic. Unaona, siko tunaishi pamoja, tunalala pamoja, tunaamka pamoja, tunakula pamoja.
Okay.
Unaona? So huyu alivyoanza kuwa na familia, alivyoanza kuwa na familia, kuwa bana wewe utabidi utoke kwako uje hapa. Wewe utoke kwako uje hapo. Hapo sasa ndio niliona vitu vilianza kubadilika, watu wakaanza kufocus na jamii, watu wakaanza kujua thamani ya familia, unaona?
Yeah.
So watu wengine wakazidi kuwa watu wazima, wakaona kwamba ni kitu ambacho nilikuwa nakifanya ujanani.
Okay.
Sasa huu muda umefika kwa naona kwangu tosha.
Okay.
Unaona, ndio maana kwa kikundi chetu tuko na baadhi ya watu kama 4 5 kidogo ambao kwamba wao walitulia.
Okay.
Unaona, alafu kuna wale ambao walibakia wakawa bado wanaendelea na hiyo sarakasi, unaona, ila tu si kwa mwendo wa kasi kama vile ulikuwa. So mwendo wetu wa kasi ulikuwa sana kwa sababu tulikuwa kwa vijana na tulikuwa tunakaa pamoja. Maana tulikuwa tunalala pamoja, tunapika ugali mkubwa tunakula pale. Biti likiwekwa tunasikiza watu, kikundi kizima kinasikiza biti moja.
Yeah.
So hayo mapenzi yalianza kupunguka, maana yale mapenzi nilianza kuwaganya kwingine.
Okay.
Unaona, nilianza kutupa mapenzi kwingine, katupa mapenzi kidogo, ndio nikaja kujua kwamba mtu pia akiwa mtu mzima sio kama vile alivyokuwa kijana, mambo yanaenda yakibadilika.
Mambo yanabadilika.
So mambo yalianza kubadilika automatic. Unaona?
Yeah.
Alafu wengine nao pia wakaanza kujituma kwenda manchi zingine pia kutafuta maisha.
Tafuta maisha.
Unaona, so tuko na wengine ambao walisafiri kama Kenya LK, kama Kenya Fujo Makelele pia, unaona, na tuko nao wengine nao pia wakaanza kuwa wazazi, wakashika vitu vya uzazi hivyo hivyo, umri ukazidi kusonga. So ikawa hata yale mangoma sasa tunaweza kutoa ngoma moja mbili baada ya miezi mitatu minne, ambao back in the days ilikuwa kwa wiki moja ngoma ni 10.
All right.
Unaona?
Yeah.
So nahisi kwamba tulitumia ujana wetu kwa njia ni ya sawa, na huu utu uzima pia vile umekuja, nimeona pia tumeutumia njia ni ya sawa, kwa sababu sikuwahi kujua kama naweza miliki familia. Unaona, na kulingana na mitaa niliolelewa, mitaa hata mimi nilikuwa ni mtu nikitongoza mtoto wa kike tunasikia bana yule mjomba wako Jumoto.
Yeah. Chata bovu.
Wewe utaolewa vipi pale? Unaona?
Yeah.
Na ndio maana huwa namshukuru sana mke wangu, maana yake mke wangu alianza na mimi kabla hatujaanza Ukoo Flani.
Okay.
Unaona? Akiwa demu wangu pale yuko primary, mimi ndo naanza kuandika na Gucci hivyo.
Eh bana.
So ni mtoto wa kike ambaye pia naona ni kama tumelelewa na yeye. Unaona,
Kwa at least yeye alikuwa anajua kwamba bana huyu ni mjomba Ujimoto, lakini yeye sio mieyusho.
bas, yeye akang'ang'ana tu. Hata alipata vita vingi sana na familia yake.
Eh bana, noma sana.
Mamake ni Mtanzania no hapa.
Okay. Ah, okay. Kumbe mzee ndo maana nyumbani kabisa.
Ushaona bwana, wametokea upande wa Bagala.
Yeah, sure. Okay.
Babake sasa ndio Mkenya.
Okay.
So mimi hata watoto wangu sana wakifungaga shule wanakujaga upande wa huku kumuona babu yao hivi, pia wajue jamaa zao hivi, unaona.
Wanakuja huku Tanzania. Okay. Okay.
So nilimshukuru sana yule mtoto wa kike kunivumilia kutokea day one pale ambapo sikuwa na thamani na sikujua kama thamani itakuja. Na ndio maana mpaka leo bado tuko naye.
Hatari sana.
So wanahisi kwamba pia Mwenyezi Mungu amenibariki na baraka kubwa sana.
Alright.
So vitu vikaendelea kubadilika, ngoma zikaanza kutoka kwamba polepole, si kwa wingi vile kwa zinatoka. Wengine wakapata ajira tofauti tofauti, unaona, juu wengine walikuwa wanahisi kwamba ilikuwa ni pati ya ujana. Ashakuwa mtu mzima, jamaa kaandikwa kazi kwenye kampuni fulani pale, anawafanyia vitu fulani, pia akaanza kufocus na huko, unaona.
Okay.
Ndio maana mpaka sasa Brain unamuona mwenyewe ndio huyo akafocus na product hizo, ndio hapo ameandikwa kazi pia, yuko Wanene pale anafanya. So watu walitumia ule usanii kama ngazi ya kupanda kujimiliki kimaisha kwenda mbele.
Okay. Alright.
Na wengi walipata vitu kwa urahisi, maana yake walikuwa wakihitaji kitu, bwana huyu jamaa yule uko fulani Mau Mau bana anashughulikiwa. Na sema na tulivyoanza pia usafiri, watu kuanza kusafiri nchi za Europe kwenda pia nchi za Afrika nini, tulifunguka sana.
Yeah, exposure wenyewe wanasema.
Wengine kabisa, wengine wakaanza kujua biashara, kuna vitu basi nitakuwa navitoa kwa hii nchi nikileta kwa hii nchi nikipiga biashara.
Okay.
So wenzetu wengi pia wamejituma kwa mabiashara. Unaona?
Alright, sawa sawa.
Na mimi mwenyewe kama Ukoo Flani, mimi ndo second last born ambao sasa nina umri wa miaka 43.
Okay.
So kama mimi second last born na miaka 43, first born yuko vipi?
Atakuwa mkubwa zaidi.
Sasa utu uzima hapo ndo ulipoingilia kabisa.
Utu uzima dawa. Sawa. Then sasa baada ya Ukoo Flani Mau Mau, msikilizaji, Sharama yeye safari yake iliendelea kivingine kabisa, na kimsingi ndipo ambapo sasa Afrika ya Mashariki ikamtambua zaidi Sharama alipoungana na huyu msela anaitwa Cannibal. Na hapa hii ni moja kati ya track ambayo wasikilizaji wengi sana wameiomba leo, wanasema bwana usiache kuigusa. Kule Twitter wengi sana wameniambia niiguse hii track.
Hapa sasa tutakuja kupata story kwa nini alikuja kuungana na bwana Cannibal, au sio bwana? So hii inaitwa Kichwa Kibovu. Wengi sana mmeiomba hii leo kutoka kwa Sharama na Cannibal. Kama alivyoweza kuungana, au sio bwana, kuungana na mkali Cannibal, ilikuwaje baada ya hiyo? Kwa hiyo sasa hivi sasa bwana Sharama,
Ama vipi?
nitacheza Classic Jam of the Hour number 2. Ya kwanza tulicheza ile Mizani, sawa eh?
Kabisa.
Ya pili ni Classic Jam of the Hour number 2. Nitaucheza huu kwa sababu huu kimsingi unabakia kuwa ni wimbo wako ambao ni maarufu zaidi, maarufu zaidi kuliko zote Tanzania, na ulikaa kwenye chart. Unajua zamani nyimbo zilikuwa zinakaa kwenye chart kwa muda mrefu tofauti na sasa hivi.
Kabisa.
Huu wimbo ulikaa kwa kumbukumbu zangu zaidi ya mwaka mmoja na nusu, yani bado tupo kwenye chart yani.
Wow.
Everybody is talking about the song, kila mmoja alikuwa anaupenda, na vijana watafutaji mahasla wote town hapa Dar es Salaam ulikuwa uelezi kitu. Kulikuwa kuna channel moja ambayo wakati huo bado ndo ilikuwa inaanza anza ya television ambayo ilikuwa ina connect Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo huu ulikuwa ni wimbo ambao na wao pia walikuwa wanajivunia sana. Kwenye chat ulifanya vizuri kwenda namba 1 na nini. So kimsingi bwana Sharama, huu ni wimbo wenu ambao hautasahaulika Tanzania. Ukiachana na Kichwa Kibovu ambao unapendwa sana, huu bwana unabakia kuwa ulipendwa zaidi kuliko zote. Anyways, hii ni Classic Jam of the Hour number 2 inaitwa Street Hustler, yupo na Cannibal.
Wakaipenda, tukazidi kusonga mbele vile vile mpaka ikaja kafika wakati Cannibal akaamua kuokoka. Akaokoka juu yeye sasa kwamba anafanya muziki wa gospel kwa sana.
Okay.
Ameokoka na yeye ni Mkristo, amevolunteer sana upande wa Catholic, unaona.
Okay.
Na kwa sasa pia yeye ni baba mwenye watoto watatu.
Watatu, okay.
Amebarikiwa na watoto wa kike watatu na amezidi kuwa more gentleman na pamoja na uokovu kabisa kwamba amembadilisha mazingira yake.
Kwa hiyo sasa hivi ile look ya kigangster nini haipo tena hiyo.
Ni jamaa anapigaga mashati, suti hivi, unaona. Alafu afya imejaa vizuri kwamba si unajua ashaokoka, mwili hauna sumu. Unaona sasa ama vipi?
Shout out kwa Cannibal bwana.
So shout out sana kwake, na pia amejituma pia kuwa mzazi bora sana, manake watoto wake wanamwangalia kama baba, na amevolunteer sana kwa watoto wake, mambo ya elimu, mambo ya kiafya, mambo ya makulaji, unaona.
Yeah. Mashallah. Hongera sana kwake. Yeah.
Hata mimi mwenyewe tunakaa sasa, yeye amuuliza mwana, yani hivi ungelikuwa unajua leo kuna watu wanakutegemea hivi, kuna watu wanakuita wewe baba hivi, uliwahi kuona kile kipindi tukianza?
Yeah. Yeah.
Anambia wala sikuwahi kuona, ila hata hawa watu wangu kwa hiyo nyumba wamechangia sana kunibadilisha.
Yeah, kweli.
So utu uzima ulivyokuja ni umeleta vitu vingi sana tofauti, unaona kabisa.
Yeah. Hakika, hakika kabisa.
Na ndio maana najivunia sana Ukoo Flani, kwa sababu tulivyoanza na tulivyokua hatukujipata tuliingia kwa vitu vya shida, hatukuingia kwa vitu vya shida. Hatukujituma kama vile wasanii unapata sometimes mnaingia kwa miadarati mizito mizito ama mnakata tungi sana. Jina lilitusaidia sana, maanake jina tayari lilikuwa limetangulisha Mwenyezi Mungu mbele.
Of course, yeah. Kweli.
So tulipenda kwamba tuwe kioo cha jamii kwa njia nzuri, na ndio maana mpaka sasa nasikia raha sana kuona wadugu wao kubwa zangu wamekuwa wazazi na wamevolunteer. Manake kwa usanii tumekuwa na matatizo sana ya msanii kumiliki familia, inakuwaga ni ngumu.
Yeah.
Nimeona imekuwa changamoto sana za wasanii kibao.
Ngumu.
Wewe ukiwa msanii unakuwaga msanii na unaishiaga msanii, unaona. So inakuwaga ngumu kuwa msanii na uwe tena babake mtu, unaona.
Yeah, sure. Yeah.
So nimeshukuru sana pia Mwenyezi Mungu aliweza kutujalia kuweza kumaintain zote mbili kwa wakati mmoja.
Manake fame bwana ni mtihani kidogo.
Tena changamoto kubwa sana
Yeah, fame ni mtihani mkubwa sana.
kabisa.
Sawa, tumepata story kutoka mwanzoni mwa Sharama kabla ya Ukoo Flani, wakati wa Ukoo Flani, ikaja Ukoo Flani Mau Mau, na sasa umejua kwa nini umejua kwamba walikuja wakawa sasa ni Cannibal na Sharama ambao walifanya vizuri sana Afrika Mashariki. Kuna jambo moja la msingi ambalo Sharama ameligusia hapa kuhusiana na kwamba amesema Cannibal amekuwa ni mtu ambaye yuko kwenye uokovu, umeona bana, na ameachana na mambo mengi, sio mtu wa sumu, sio mihadharati na vitu kama hivyo. Leo tumekuandalia makala ambayo tutaisikiliza hapa and then tutarudi kumalizana na Sharama pia. Hii ni makala ambayo inamuhusu mmoja kati ya wasanii ambao ni bora kabisa wa muda wote, ambaye ni mwimbaji mzuri sana. Aliwahi kuitwa King of Stage, aliwahi kuitwa pia Prince of Pop, lakini baadaye maisha yake kama ambavyo ndugu yangu hapa Sharama amesema, maisha Msanii huwa anaishia kisanii sanii sana. Hii ni makala ambayo inamhusu Bobby Brown. Leo tutaicheza hapa na nimekuandalia makala hii ambayo inasomwa na Snalicious. When we get back, tutarudi na Sharama na we got brand new song kutoka kwake pia. Here we go. Who is Bobby Brown? Ni tofauti. Nyumbani Tanzania hapa tulikuwa tunapambana watu waamini kuwa hip hop sio uhuni, lakini kwao Kenya ilikuwa imeokoa mtaa. So tunapozungumzia hip hop ilikuwa inaokoa. Sharama anaweza kuwa shahidi, au sio?
Kabisa.
Yes.
Anachokisema Sharama ni kweli na unachokisema wewe pia ni kweli, kwa sababu ukiangalia different perspectives na different cultures pamoja na wa nchi, sanaa kama sanaa imekuwa okay.
Tutarudi baada ya matangazo.
Cheka, eh?
Mbali Sharama hapa eh?
Hiyo mbali sana mwanangu, hata sisemi kitu.
Kuna kitu kimoja nimecheka hapa. Yaani ilipogonga tu ile ngoma ya kwanza nilipaa hapo, aya.
You know, Abbas Kubaff miongoni mwa MC ambao tulikuwa tunawaheshimu sana na tunawaheshimu.
MC Shipavu sana yule.
Yeah.
Sana sana sana.
Nafikiri huu ndio wakati ambapo ulikuja ukaprove kwamba wewe mwenyewe ni noma, ni kwa sababu kuweza kufanya kazi na watu, right?
Kabisa. Hicho ndio kipindi pia mambo yalikuwa yamefunguka zaidi na mapenzi ya muziki yalikuwa zaidi na tulikuwa tunapenda kushirikiana sana. Na basi amekuwa mwanangu sana. Sasa kile kipindi tulitimba naye Chikitaa sana huku. Kwa tukija naye hivi sana hivi tukirudi na hivi hapa tukiwa na mwanetu hapa Benja mambo jambo na Zola D.
Yeah. Yeah. Of course Benja amenicheki hapa wakati unakuja aliniambia hakikisha kwamba Sharama nicheki kabla hajaondoka Bongo.
Nimepata hata message yake sasa hivi tu muda si mrefu.
Umepata eh? Okay, basi nafikiri mtawasiliana vizuri. So kufanya kazi na Abbas kipindi kile ilikuwaje? Because yeye tunamchukulia kama ni one of the best MCs kwa upande huu wa Afrika Mashariki.
Kabisa. So nikikutoa pale mwanzo tulipoanzia paka pale tulipofikia, unaona, na tukaja paka kwa collab yetu na Kanibali, unaona?
Yeah. Na Cannibal, yeah.
Yeah. Hicho ndio kipindi sasa pia niliamua kutoka mjini Mombasa kuingia mjini Nairobi.
Okay.
Yeah, manake sasa Nairobi kuliko upande wa mamangu.
Okay.
Yeah, yeye alikuwa amekuwa upande wa kule. Pwani kumekuwa upande wa babangu.
Okay.
Unaona, na sasa kulingana na sanaa pia vile ilikuwa imebobea zaidi. Tatizo la Kenya kwamba vitu vyote wameviweka Nairobi. Unaona, so kulingana na usanii na pia kule ni mtaa wa madhangu, ilibidi sasa kidogo ni shift, na pia usanii nilazimisha kushifti kwa sababu kwa unapata hapo pwani kidogo tulikuwa kuna uaba kidogo, unapata unaweza toa mziki radio station mbili, alafu hicho kipindi unapata TV station zote ziko maeneo ya huko.
Okay. Okay.
So kwa unapata wasanii ambao wako Nairobi walikuwa wakitaka kuzindua vitu vyao inabidi wasafiri kwenda wapi? Kwenda Nairobi, unaona.
Nairobi. Kwenda Nairobi, yeah.
Nikakuta pia kibarua ambao ninachokifanya mambo ndo kama hicho, ndo wakati nikaamua kushift kwa upande wa kule.
Okay.
Na hata nikishift kwa upande wa kule nilishift nilikuwa na ba mdogo wawili wakiwa bado ni wadogo sana, madogo wangu ya time. Na ndicho kipati sasa tukapatana na ndugu zetu. Kuna kipindi kulifanyika nini moja ambayo ilikuwa inajulikana K Shaka na K South, ilikuwa na represent Big K.
Yeah.
Yeah.
Unaona? Na ilikuwa kwa event moja safi sana, ilifanya vizuri sana. Na ndio hapo kipindi pia sasa tukawa tuko na muda na basi akawa mwanangu kwa muda mrefu sana. Na hiyo time tulikuwa kwa studio fulani inajulikana kama Headbangers. Ilikuwa kwa Westlands hapo. So ilikuwa kwa studio kabisa hapo hapo ndo mtaani kabisa.
Okay.
So unajua usanii sasa mtaani inabidi kwa studio. Hapo hapo ndo kazini.
Ndio.
So hapo ndo tuanza pia kufanya makolabo yetu. Tulifanya kolabo kama 3 4 hivi. Unaona? Sema hiyo ni miongoni ya moja kwamba ambayo ilifanya vizuri zaidi.
Okay.
Alafu pia ni mshikaji ambao anaugua ugonjwa wa muziki sana. Unaona? So pia nilipendezewa kuona kumbe kuna mtu mwingine pia anaugua ugonjwa hivi. Basi tu wagonjwa wawili ama vipi?
Wagonjwa mmekutana.
Na kitu ambacho pia kimemsaidia huyu bwana, unapata pia katika maisha yake ya sanaa hajazama kwa vitu vizito.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
Hajazama kwa vitu vizito.
Kabisa.
Unaona, na amekuwa msanii kwamba amekuwa akiendelea kufanya vitu vyake vile vile, japokuwa umri umekuwa mkubwa, na pia amekuwa na familia vile vile, akili imeanza kugawanyika kwa nyumbani na familia vile vile na usanii vile vile. Ila ni msanii mmoja shupavu sana na amekuwa role model sana kwa wasanii wengi wa Nairobi, kwa sababu ni msanii kwamba hajazama katika madawa ya kulevya, so amekuwa kioo cha jamii.
Hakika. Yeah.
Unajua tatizo sasa unaanza kuzama kwa vitu vingine, huwezi kuwa tena kioo cha jamii na huwezi tena kuwa mfano mzuri kwa new generation. So yeye amekuwa mfano mzuri sana kwa new generation.
Alright, sawa sawa. So katika miaka ya karibuni hapa Sharama, kwa mfano nyumbani hapa Tanzania kumekuwa na mabadiliko Ambayo generations zinabadilika. Kwa mfano kama tulikubaliana kuwa ya kwenu ni generation ya pili, right?
Kabisa.
Ya Kenya. Kwa hiyo na hapa baadhi ya wasanii ambao walikuwa generation ya pili wamekuwa wakistruggle, lakini wapo ambao wamerudi na wakaendelea kushika nafasi zao. Generation hizi za kina J Mo, Professor J, kina Professor bado wapo wanaendelea kupambana. J Mo bado ameendelea kuwa na ukali ule ule, ngoma zinatoka na nini, wanapambana.
Yes.
Immortal.
Yeah. Lakini kwa Kenya ile generation kidogo ya kwenu kama
Kama imepotea hivi kidogo.
yani yeah, imeenda ikishuka, imepotea, yani hawajaweza kurudi wengine na kuwa katika moto ule ule.
Ilenda ikishuka.
Ingawaje hapa nyumbani pia wengine wana struggle, lakini at least nao let's say ukija ukimgusa Juma Nature yupo, Professor J yupo, J Mo yupo.
Ya, nimeona wakongwe kibao kweli hapa, yani wameregea kufanya vitu.
Yeah. Kenya shida ni nini? Kuna shida yoyote ama?
Na pia nikija katika pia sanaa, nikija pia katika sanaa unapata ni vitu viwili tofauti hapa na kule.
Okay.
Unaona, ni vitu viwili tofauti sana. Alafu pia sanaa, kuna mtu kaingia kwa sanaa kama fan pia. Ama vipi? Na kuna mtu kaingia kwa sanaa kwamba mwili wake wenyewe ni sanaa.
Kweli.
Unaona? So katika maoni yangu, yani upande wa huku nimepata watu kibao ambao kwamba mwili yao ni sanaa. Ushapata?
Yani wanaishi.
Wanaishi hiyo sanaa.
Yeah.
Na upande wa kwetu nimepata watu wengi kwamba nimetumia sanaa kama boti linifikishe pale, nikishavuka upande wa pili sinafanya mambo yangu.
Nafanya mambo yangu,
Unaendelea na shughuli zako.
Yeah, so kule tumekuwa na hilo tatizo, nikivukishwa upande wa pili mimi nafanya mambo yangu.
yeah.
So wengi wametumia sanaa kama boti. Unaona mtu kama Abbas, ile ni sanaa iko ndani ya nafsi yake.
Okay.
Unaona, so tumekuwa na wengi ambao kwamba tumetumia sanaa, nikishanifikisha pale mimi nikishavuka nafanya mambo yangu. Unaona, so tumekuwa na upungufu wa watu ambao wamekuwa na talent na skills.
Okay.
Maana yake mtu ambaye amekuwa na talent na skills huwa haitoki, anang'ang'ana nayo tu hivyo hivyo.
Kweli.
Na ndio maana sasa unapata umri unasonga, lakini unapata da jamaa mtu mzima lakini bado anawakilisha. Same same kama Sugu. Sugu ni mtu mzima sana, ila bado yuko ndani ya sanaa na anaendelea.
Na naendelea kufanya mambo mengi.
Huyo ni mtu ambaye kwamba sanaa iko ndani yake, akutumia sanaa imfikishe pale avuke upande wa pili.
Yeah.
So hilo ndio limekuwa tatizo la kwetu sana.
Alright. Heshima ikoje kwa kwenu nyinyi, kizazi cha kwanza na cha pili tuseme?
Ya, hata kuanzia kizazi cha kwanza kilikuwa na heshima kubwa sana, na kizazi cha pili kimekuwa na heshima kubwa sana. Kizazi cha tatu kimekuwa sana na upungufu wa heshima. Unaona? Kwa sababu kwamba kuna vitu wanavifanya, vitu vinakaa vya kiaina aina ambao saa zingine havifurahishi watu wazima. So unapata kama wewe na baba mdogo wako leo anataka kuwa msanii, sasa unaanza kumpinga.
Unaambia wao mitikasi gani unataka kuleta?
Kulingana na vitu unavyoviona new generation wako navyo.
Yeah.
So wewe utataka baba mdogo wako awe kama wengine. So unapata sasa tumekuwa na wazazi wengi sana ambao wana block watoto wao kuingia kwa sanaa kwa sababu ya hazina sanaa kibao. Na wasanii pia tuna mambo mengi kibao. So the generation ambayo tuko nao pale sasa hivi kwamba ni damu moto. Na inafanya vitu kwamba yani
Mimi kidogo nilikuwa swali kidogo tofauti na mtazamo tofauti. Ukiangalia wasanii kama kina Nameless ambao ndo second generation, eh?
Yeah.
Wakina Nameless, wasanii wakina Shiski, wakina Wyre, ni wasanii ambao wamekuwa wakijaribu sana kuadapt muziki wa sasa hivi na vijana wa sasa hivi na wanakwenda nao, na ukiangalia utofauti wa muziki ni mkubwa. Ukiangalia mtu kama Nameless ameweza kufanikiwa na album yeye pamoja na mke wake Rosemary, wametoa album ambayo imeendana na hali ya sasa hivi na mziki wa sasa hivi, na hawajaweza ku compromise maisha yao pamoja na misimamo yao ya kazi, lakini pia wameweza kufanikiwa pia kwenda kama ulivyosema kuvuka kwenye boti kwenda upande wa pili.
Yeah.
I believe kwamba watu kama kina Nameless they have their other businesses ambayo wana run kutokana na mziki ambao wanafanya tofauti na wasanii wa sasa hivi.
Kibao.
Do you think kwamba ni tatizo individually ama ni tatizo la jamii kwamba tuna perceive vipi hawa wasanii wanapokuja?
Mimi naona sana sana inakuja tatizo la individual. Manake end of the day kwamba ni mtu ambaye amebeba msalaba wake. Ama vipi? Hamna jamii haitabeba msalaba wako, unaona? Na ndio maana unapata wale wakongwe hata wakija kwa hii generation ya sasa hii bado nahisi kwamba ni wakongwe kutokea kwa mistari, kutokea kwa vina, kutokea kwa mapunchline.
Yes.
Unaona? Hao wengine kwamba vina vyao na punchline vyao haviishi. Yaani vinatoka leo leo, kesho unavisahau.
Yale yale.
Unaona eh? Ndio maana sasa ngoma zimekuwa kibao lakini haziishi kwa muda mrefu. Unaona, na kwamba ngoma zikiwa kibao na haziishi kwa muda mrefu na kwamba zina upungufu wa madini.
Sure thing, sure thing.
Alright.
Ama vipi eh?
Yeah. Sawa sawa. Sawa. Katikati hapo bwana, kulikuwa kuna vita ya maneno.
baina ya sisi majirani, you know what I'm saying, eh?
Ujirani mwema wanaita.
Sisi bana, sisi Sharama, sisi generation yetu ambayo tumewakuta tulikuwa tunafurahia yani, bana Johnny Vigeti umemsikia akatoa bonge la dude, tunafurahia.
Yeah.
Ama vipi?
J Mo akimsikia Johnny Vigeti, akimsikia Abbas Kubaff, tulikuwa tunawafurahia, yani tunafurahiana na nini. Kipindi ile era yenu ilikuwa ni era ya mangoma tu, yani tunafurahia dude limetoka la Kenya kali,
Kabisa.
Yes, kabisa.
dude la Bongo kali, tunashindana hivyo na nini. Katikati hapa mwanangu, vita ya maneno imekuwa kubwa.
Kuliko vitendo.
Ilianza kama masiara, lakini baadaye nikaona mbona kama inataka kuwa kama yeah, kama
Inapamba moto yani.
Inakuwa personal.
watu wanaanza yeah, inakuwa okay, we respect, Khaligraph ni the best sasa hivi East Africa, na kitendo ambacho amechokoza chokoza na nini hii vita, lakini ilifikia stage fulani kama watu wakaanza kuvaana maungoni, kuna some shots ambazo zikiwa fired kidogo, unaona kama inakuwa too much kidogo.
Yeah, which is not good. Under the belt wanaita wenyewe.
Sijui wewe una kama
Na mshikaji wangu tumekuwa naye jana. Mshikaji anachoroga wa Nairobi wa Kenya, anachoroga tattoo sana na Freddy.
wa hapa wa Kenya. Okay.
Unaona bana, jana tuko kwa maeneo fulani. Wewe mshikaji anafanana na Khaligraph, unaona? Sasa alikuwa wapi? Alikuwa Milimani City pale. Jamaa wakamkuta pale. Jamaa anaambia jamaa alikuwa kama mtu sita. Jamaa atakantia mkono.
Vipi ba you see sasa eh?
Ushaona jamaa atakantia mkono, akamwambia ni ushadunda maeneo hapa sasa utajua kwa mbwa ni nje.
Wanataka kumtisha Khaligraph.
Sasa hiyo nayo inaniregesha hapo hapo, unaona sasa.
Yeah.
Sasa jamaa kaanza kubeba lawama kwa sababu anafanana na mshikaji.
Yeah.
Unaona? Sasa vitu kama hivyo unaona kwamba vina affect sana na kuwa personal sana. Na pia unapata back in the days hatukuwa na vitu vinaitwa kiki.
Yes,
Yes, yeah.
Ama vipi eh?
Yeah, era yenu haikuwepo hivyo.
Haikuwa na kiki, alikuwa mbele yetu ilikuwa kwamba fanya mziki. Unaona mangoma alikuwa analeta amani na upendo, maana yake kwa tunatumia mziki kushikanisha.
Mangoma tu yani.
True.
Ama vipi? Kwa tunatumia mziki kuunganisha, unaona? So hii generation nayo nyingine pia imekuja na mbwembwe kibao sana.
Hey, mambo mengi.
Ushaona? Ndio maana mpaka sikia kuna kiki, unaona? So maybe mwanangu alitumia kama kiki kaja kuwa personal.
Yeah.
Ushaelewa?
Ime backfire.
Na exactly. Na maybe mwanangu hakufikiria kwamba itafika level hiyo. Ama vipi eh? Manake pale ilipofikia kidogo kulikuwa na mvutano mkubwa kidogo.
Yeah, kwa sababu yani unajua sasa hip hop ina majigambo mengine ambayo yakizidi kidogo mtu anaweza kuwa anaona amekuwa disrespected.
Unatoka nje ya mstari.
Kabisa.
Yeah. Kwa hiyo inaanza hivyo yani taratibu taratibu na nini.
Nilisikia pale amepasha wana tena wana wazito wazito.
Yeah, sure.
Unaona?
Alikuwa na poke the bears.
Yeah.
Umeona tonali ile mshikaji wa Arusha yule.
Motra.
Fido. Fido.
Umeona sasa kama Fido. Fido Bato, yeah, sure.
Kuja kucheki kwa vato huku nikakuta do bana noma ishakuwa noma.
You see. Kwa hiyo unadhani kidogo tupunguze mikiki mikiki, sio?
Ya, yani kwamba mikiki hatuhitaji sana.
Yeah.
Tunahitaji kazi nzuri tu. Ama vipi eh? Hiyo ndio kitu tunachokihitaji sana.
All right.
Unaona? Ila sema hata huku nyinyi wenyewe si ndio mmebobea na kiki, si ndio nyumbani kwa kiki huku?
Yeah, sasa unajua ndo nasema generations zimebadilika. Mi binafsi mi sio muumini wa mambo hayo. Kwa hiyo zikitokezwa kiki huwa nazipisha tu, nazitizama alafu nazipisha.
Kwa sababu wewe mkongwe.
Yeah, kwa sababu yani sometimes naona tumezoea vitu vizuri, hatujazoea vitu vya ovyo. Mi sometimes naviona vitu vya ovyo. And sawa, kwa wanaona inawasaidia, lakini wakati mwingine inaweza isisaidia na ikaleta madhara pia kama unavyoona.
Ya kweli. Alafu kumbuka ni kazi. Sasa kama ule mshikaji yeye mwenyewe wale jamaa pale walikuwa wanataka kutia mkono. Sasa najiuliza sasa leo hii sasa mshikaji wangu Papa Jones akija itakuwaje?
Umeona sasa? Kwa hiyo inabidi, umeona sasa, inabidi naye awe makini kwamba sehemu kama hizo na nini. Ingawaje kwa rappers, unajua kwa wana hip hop wenyewe sio shida sana, unaweza kupigana subliminal kidogo na nini, lakini maisha
Ya, na wana hip hop ndio tumekuwa na tabia ya kujipiga kifua.
yakaendelea, yani tukakutana tukahug na nini, lakini sasa mtaa ndo unakuwa kama hivyo, hao ni watu wa mtaani ambao
Unakuwaga mtaa hata kipindi cha Ukoo Flani kile kukianzika kule ulikuwa unapata noma kubwa inafanyika mtaani na si wale wasanii hawahusiki.
mtaani, yani swala.
Lakini wale mashabiki yani ni really Ukoo Flani kushinda Ukoo Flani wenyewe.
Yeah.
Unaona, so pia mtaa huo una respond vitu kivyake na mtaa ndio huo kwamba unatoa pia vitu tofauti tofauti na unachukulia vitu serious sana kushinda wasanii wenyewe.
Sure. Bana Sharama, muda wetu unakimbia na tumepiga story nyingi. Sasa inabidi walau Tupate kidogo dude jipya. Dude jipya linaitwaje hili?
Dude jipya hilo bana laitwa Mambo Manene. Na kwa takao muda kidogo ambao umebakia kidogo Tulisikilize hapo alafu muongeleshe mdogo wangu pia neno moja mbili tatu.
Mambo Manene. Tulisikilize. Ndo tunaelekea huko. Kwa hiyo bana Buse, walau kwa dakika kadhaa hivi hebu liachie ili alafu tulisikie kidogo.
Kabisa.
Sharama amerudi, Sharama yule au Sharama amekuwa
Deng deng.
ndani? Kuna presenter mnene
Ama vipi eh?
zikipigwa na ngoma nene nene, na mgeni wangu mmoja mnene pia, au sio?
Ndio maana yake. Ama vipi?
Kwa tuko wanene, ingawa hatujaenda kule Wanene Entertainment
Ngoja kwanza.
Ama vipi?
ambako alienda Sharama jana.
No.
So wanene wanene tu, au sio?
Ama vipi?
Niambie.
Sawa.
Ulikuwa unasemaje?
Unajua ngoma nilisikiliza kwanza ufea. Nilisikiliza alafu nikacheka sana yani.
Ni kali. Yaani kwa ukali ni kali bwana.
Yaani nilicheka sana kwamba
Shukrani sana, shukrani sana.
Ni nzuri, yeah.
umewaza nini kuweza kulink ulichokiongea pamoja na elimu ambayo umeitoa katika wimbo. Ni wimbo ambao unahitaji kusikiliza ukaelewa ni kitu gani ambacho kimeongelewa.
Yeah.
Ama vipi?
Na as a DJ ni wimbo ambao ninauweza kupiga katika kila sehemu. Yes, yeah.
Shukrani sana.
Bana tena mwenyewe amesema anaweza kupiga
Shukrani sana.
Oho.
kila sehemu.
Kila sehemu.
No.
So huyo hapo, huyo hapo, huyo.
No.
Huyo.
Salute sana, much more
Huyo ndo
Nimejipa kesi.
respect.
anapiga vipindi vingi sana huyo. Kwa hiyo huyo huyo.
Ama vipi?
Bana, tuko na manetu nani vile jina nimelisahau.
Tuko na Freddy hapa.
Freddy.
Yes, Freddy, mzee wa mainki, au sio?
Yep.
Freddy bwana, rafiki yangu, karibu.
Thank you, thank you.
Leo tulikuwa tuko na Sharama, tumeongea muda mrefu sana kusema kweli, lakini nadhani utakuwa umepata picture how Sharama ni mkubwa hapa Tanzania hapa, au sio bwana?
Yep.
Kwa hiyo najua na safari yenu na Sharama sijaijua ilianzia wapi, lakini naonekana ni mtu wa karibu sana. Kwa hiyo nikupongeze pia, maana ndio maana leo mko hapa.
Kabisa.
Shukran, shukran.
So Freddy, jamaa aliniambia kuhusiana na Mainki na nasikia ulimpiga bwana Konde Boy bwana, ile ya tembo ile.
Yeah, that's true. Mi nafanya tattoo, niko based hapo Nairobi. Sharama nimemjua muda mrefu sana. Yeye hakuwa yanijua, mimi nilimjua kwanza.
Yes, star bwana. Bonge la star.
Superstar.
Alafu sasa tukaja tukapatana, nikamchora tattoo miaka kama 6 7 sasa,
Okay.
Kabisa.
alafu tukawa masweba kutoka hapo mpaka sasa hivi hata tunafanya biashara pamoja.
Ah, okay.
Yeah.
Kwa hiyo mzee, michoro michoro nini umehusika sana.
Yeah, ndo mambo yangu hayo.
Ama vipi?
Okay. Sawa sawa. Sharama, kwani umepiga ngapi za jamaa hapo tatu?
Yaani zipo zipo tu.
Za kutosha?
Ama vipi eh?
Okay.
Yeah, kama hii ya mamangu akiwa mdemu kidogo, akiwa na umri mdogo, maana Sharama mwenyewe ajua mtoto wa mama. Ama vipi eh?
Kali sana hiyo.
Na alikuja akaniacha kidogo pia nikaamua bana da, acha nitembe na maji namna
Nimeiona.
It's very realistic, yes.
gani vipi? Ama vipi? Alafu hapa nikaja nikaweka majunia, maana sina kwambia nina timu ya mtu nne pale si kisenge.
Watoto hao.
Unaona kidogo. So nimededicate tu pia familia yangu katika mwili yangu. Ama vipi? Ambao ndo hayo maradhi ya kisanii.
Eti maradha. Sasa si unajua Sharama kidogo na wewe umekuiva yani.
Ama vipi?
Umekuiva yani, sio
Unaelekea kwa Papa John's.
Wapi?
kama mimi.
Nija anapiga paka wa Sudani huyu.
Kwa hata mimi naweza nikapata pata kidogo.
Kabisa, kabisa.
Sasa mimi njaa tu hizi, lakini naona huku kidogo kweupe kweupe. Kwa
Mtu yoyote yachora tattoo, mtu yoyote yachora.
labda au sio? Labda misosi kikubali nini mzee.
Ndio.
Unajua wakati mwingine kuna misosi ya kung'aa.
Ukiacha dedication zitakaa.
Tulia. Tulia mwanangu, tulia. Bana, kwa hiyo kwa mfano ile tattoo kama ile ya mgongoni, ile yule tembo ile umempiga Harmonize ile.
Nilipata privilege ya kupata hiyo kazi. Harmonize alini contact direct from Instagram. Then akashughulikia transport yangu from Nairobi, nikaja Dar es Salaam nikamshughulikia, nikamchora hiyo tembo. Miaka miwili sasa imeisha. Yeah.
Yule tembo mpaka kuenea mgongoni vile ilitumia muda gani?
Hiyo kama masaa 4.5.
Masaa 4.
Masaa 4.5.
Bana.
Yeah.
Okay. I say.
Shout out to Harmonize, yo.
Shout out to Harmonize.
Whoever he is, yeah.
Unajua bwana, unajua kuna vitu vingine hivi, kwa mfano ukikosea unafanyaje? Unafuta au unafanyaje? Kwa mfano umetokea bahati, najua ukosei, unajua ukosei. Kwa mfano
Unajua ndio maana kuna professional.
unajua mgongo sio kama ubao kama unafuta hivi.
Ndio maana kuna professional na kuna amateurs. Well, he is the professional. Ndio maana yeye mwenyewe amekuwa specific kabisa kwamba 4.5 hours.
Yeah. 4.5 hours.
Angekuwa amateur hapo tungekaa siku tatu, anachora kichwa na kula kuchora mkonga, hapa anakuja kuangalia mkonga umekaa pembeni, mguu haupo, umekaa kwenye mkia, ndo haya sasa yakuja kufuta kama ubao.
How much tattoo kama ile kubwa kama vile ina cost?
Tuli have a personal conversation na Harmonize, hiyo iwe discreet.
Hiyo personal. Okay.
Yeah, ilikuwa private and confidential. So about prices, bloggers wengi wanapiga simu kuuliza bei nini nini nini, but hiyo ilikuwa, I think mtu anafaa kuwa in a position to understand.
Hapo hapo yani nimekuelewa.
Yeah.
Yani hapo hapo siongezi tena kitu.
Kabisa.
Ama vipi?
Hapo yani professional inabaki hapo hapo.
Tunabaki pale pale,
Inabaki pale pale.
Hapo
Yes sir.
professionals dealing with professionals.
hapo ulipopasema.
Labda niulize tu kwamba labda tattoo ambayo ina tattoo ghali zaidi inaweza kukost kiasi gani? Tuachane na hiyo, yani generally.
I think tukisema ughali kwenda juu inaweza kuwa ngumu, sababu huwa tuna charge tattoos depending na size ya tattoo yenyewe.
Ah, okay.
So size na detail iko ina detail kiasi gani. So tuweza sema minimum charge, tuweza sema bei ya chini pesa ya Nairobi kama shilingi 2,000 ya Nairobi.
2,000, that's 4 million.
2,000 Nairobi. 4 million.
1,000 si 1,016 sasa hii hapa.
Ni 16 eh?
Sio 2,000, sio 4 million.
2,000 ya Kenya hiyo ni kama
30 na kitu.
Yeah.
32,000.
Yeah.
Hiyo ndio bei ya chini.
2,000, okay, yeah, 2,000, okay.
2,000, 2,000, yeah.
Ah.
Yeah.
Thelathini.
Kama ni 16, that means yeah, ni 30, 36.
Kwa ako lakini kanaonekana kana wakati tu fulani kadogo hivi.
Kadogo, si kubwa, si detail, haina kazi nyingi, inaweza kama dakika 5, dakika 10.
Okay.
Hizo harufu kama mbili tatu.
Yeah. Hiyo kama 30,000 ya Kenya.
Kwa hiyo ndo inabidi msikilizaji ajue, asije akasikia hivyo akaona okay, sawa sawa.
Ah, ndio.
30,000 ya Tanzania.
Alright.
Yeah.
Bana, sawa, mimi nakutakia kila la heri na naamini kwamba sasa hivi mna mambo mazuri mnayafanya hapa Tanzania, au sio?
Thank you sir.
Kabisa.
Yeah. Sharama, mimi nimefurahi
Mimi nimeshukuru sana jamaa, nashukuru sana bwana, najua nyinyi ndio familia yangu bwana, na nahisi nyumbani kila nikija, na nimesikia raha pia kukuona sana.
kabisa kabisa kabisa.
Mwenyezi Mungu ametuzidishia na ametujalia pia umri.
Ni miaka mingi hatujakutana. Yeah, amin amin.
Yaani mbona shega tu sana ama vipi?
Yeah. Yeah.
Na nimeshukuru sana kupata na hii nafasi pia.
Ukirudi nisalimie mshikaji wangu yule, ukirudi Kenya.
Gurugang.
Guru Gang.
Kankang kabum.
Kan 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 kan. Da, yupo Kenya?
Yupo Kenya kule.
Ah, next time inabidi uje naye yule.
Ama vipi eh?
Mr. Nice.
Tumekuwa tukitimba naye hivi sana. Ama vipi eh?
Yeah. Guru Gang bana, msalimie sana bana. Must respect kwake. Basi mimi nawatakia kila laheri na mambo manene. Mkitoka hapa mtaenda wanene ama mtabaki na mimi mnene.
Ama vipi? Tunatafuta vitu vinene. Ama vipi?
Ah, mnene wewe hapana.
Ah, bora
Mnene wewe hapana.
Tunatafuta msosi mnene.
sasa.
Ama vipi bwana?
Basi poa, kutoka hapa kwenye studio nene, sisi tunashukuru sana, tulikuwa na muda mzuri na mnene ambao tumefanya mambo manene sana. Kwa hiyo tutaondoka na wimbo wa mambo manene kutoka kwa Mkali Sharama. Asante sana, tutakutana kwenye The Classic nyingine, Mungu akituweka hai, Jumamosi inayofuata.
Inshallah.
Asante sana, jiandae kusikiliza Ngoma Reggae.
Much more love.
All right.